Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Francis.
Francis. Asante. Wewe Francis ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu sisi ndio tumefika.
Okay, mimi nasikianga aje mkienda huko msikitini hamfai kuchanganya wakati mnasali na wanawake wa kwenu.
Naam. Naam.
Sijui nyinyi wanaume ndio wanatangulia, wanawake wanakuja nyuma.
Oh, asante sana. Ni kweli tunapoingia kwa msikiti wanawake wanakuwa wako kando na wanaume wako kando, ila hatuchanganyi tukiingia katika ibada, kwa sababu katika ibada kuna kitu ya kuconcentrate na ibada.
Mbona mchanganyi sasa?
Sawa eh? Kwa mfano hapa ni Aisha amekaa hapa na Fatuma amekaa hapa na Halima naye ako hapa mbele, na sisi ibada yetu huwa tunasujudu, tunarukuu namna hivi, unarukuu namna hivi, kisha tunasujudu, tunapeleka uso chini. Sasa kama Fatuma ako hapa, Aisha yuko hapa, Halima yuko hapa, hapo hakuna ibada itakuwa ikiendelea, kwa sababu wanaume namna tulivyoumbwa itakuwa wewe unaangalia tu, ukiangalia usaanza fikra imetoka katika ibada. So wanawake wanakaa kando na wanaume kando, wakimaliza ibada mnaenda nyumbani. Unanipata? Lakini wakati wa ibada ni wanaume, alafu wanaume ndio wanaongoza. Kwa mfano kama tuko kwa kiwanja, wanaume wanakuwa wako mbele, wanawake wanakuwa wako nyuma, kwa sababu mwanaume ndiye amepewa nafasi ya kuongoza katika ibada. Ndio sababu ni manabii wametufunza hivyo, na ndio sababu tunafuata desturi ya manabii.
Okay.
Hakuna mambo ya kuchanganya kama githeri na maharagwe ama mahindi na maharagwe, hapana. Hata Biblia inasema hata wakati watu wanaomboleza, wanawake wakae kando na wanaume kando. 12:12 Zakaria. 12:12 kitabu cha Zakaria. Hebu angalia.
12 12, mambo ni ya Zakaria.
Zakaria 12:12.
Angalia.
Nataka uangalie vizuri na macho yako vitabu namna vinavyosema. Zima 12:12.
Zakaria.
Nataka umuonyeshe na macho yake aone.
Angalia hapa. Kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Sasa jamaa zile, Unasikia kila jamaa iliyosalia, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kila jamaa walisalia, kila jamaa peke yao na wake zao peke yao, kwa sababu wakati wa ibada inafaa uwe na concentration, una concentrate na Mungu peke yake, hakuna kitu ya kukudisturb. Na ndio unaona hata tukiingia kwa msikiti simu unazima. Huwezi enda na simu ati unachukua kwa msikiti, hello, iko aje? Hapana, unazima, kwa sababu umeingia katika sehemu ambayo inataka concentration ya hali ya juu. Yaani unataka tu concentrate na Mungu peke yake. Ukimaliza utoke nje ukafanye shughuli nyingine. Ndio unaona katika misikiti, sheria hata ya msikiti hakuna mambo ya politician kusimama kwa msikiti kuongea, hakuna. Akitaka akae huko nje afanye mambo yake huko nje, sio ndani ya msikiti, kwa sababu pale tunaenda kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Na ndio unaona hatuwezi kubalia hata minister ama rais aongee, kwa sababu rais ana urais wake katika nchi. Hapa hii nyumba ni ya mwenyewe, hii nyumba ni ya Mwenyezi Mungu, inataka concentration ya hali ya juu. Umeelewa eh? Ndio unaona hatuchanganyi.
Okay.
Sasa sijui kwenyu kwa nini mnachanganya. Unaona mwanamke yuko hapa, mwanaume yuko hapa, sijui ni kwa nini, au sheria ilitoka wapi?
Mimi sijaifuatilia sana nikijua kwa nini.
Na hii si ni Biblia imesema.
Lakini huchanganya tu. Wanachanganya.
Wanachanganya, lakini hakuna sheria imewapatia wachanganye. Ndio hiyo, kwa sababu watu wanafuata kichwa yao tu, hawataki kufuata namna Mungu anavyosema. So sisi tunafuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema wanawake kando, wanaume kando. Ikiwa ni kiwanja tunaswali kama ya Idi, wanaume wanakuwa wako mbele, wanawake wanakuwa wako nyuma. Basi tukiswali tukimaliza, kila watu wanaenda nyumbani.
Sawa.
Lete swali lingine.
Na mbona mkienda kusali huko lazima mnakaa mnakunja miguu
Kukunja miguu aje?
hivi, for example kama hivi?
Hiyo ni kukaa, hiyo ni mtu amekaa. Kuswali hatukunji miguu. Kuswali unaposimama Allahu Akbar, unafunga sala, unarukuu Ukitoka katika rukuu unasujudu, unapeleka uso chini. Basi unatoa salamu, mnamaliza, unaenda.
Na naonanga mostly of them wanakaanga, yani wanakaanga tu hivi.
Hiyo ni wakati amerelax. Manake hakuna viti kwa msikiti, hakuna viti. Viti unaweka kwako nyumbani.
Hiyo haimaanishi anything. Hiyo haimaanishi kitu.
Hiyo imaanishi kitu. Unaweza kaa hivi ukae chini, unaweza kunja, hiyo haina nini, ni kukaa namna unavyokaa chini, kwa sababu tunakaa kwa mkeka. Hakuna viti. Viti ukitaka nunua, weka kwako kwa nyumba. Ukienda nyumbani tulia huko. Lakini hapa ni nyumba ya Mungu, tunaenda kufanya ibada. Ukimaliza ibada unatoka unaenda.
Elewa. Mhm.
Sasa swali gani nyingine uko nayo? Wewe umesema ni Mkatoliki ama ni wapi?
Mimi ni Mkatoliki.
Katoliki. Katoliki. Pale Katoliki, najua mimi nilikuanga huko zamani nikahama. Kuna kitu kwanza, kuna sanamu ziko pale, si ndio?
Simechorwa.
Sio ya kuchorwa. Kuna zile ambao ni sanamu haswa imetengenezwa na cement. Inakorogwa vizuri, inatengenezwa inakaa kama binadamu. Si ziko?
Mhm.
Sio wewe usaiona, wengine wanasema ni Mariamu.
Siyoko, siko.
Ziko hizo sanamu. Sikiza 20, sijui unachomeka najua ama
Jua inanipiga sana.
sasa 21, sijui ataonaje na sitaki turudi huko sana.
20.
21 kutoka. 21 kutoka.
Angalia hapa. 20 aya ya mwanzo. Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. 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 Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Allah, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kucho,
Kuchongwa.
lakini nyinyi mmekataa mambo ya Mungu mkachonga sana.
Sanamu
Na ukipinga Mungu utaenda moto.
motoni.
Na Mungu amesema usichonge sanamu, na wewe ukaendelea mbele kucho.
Kuchonga.
Unaona eh? Hii ni hatari. Tena pale kuna kitu inaitwa divai, si iko?
Iko.
Na watu si father anakunywa divai na wale madikoni kidogo wanaonjaonja, nyinyi ndio iwafikii, kwa sababu ile ni wine ambayo iko na bei ghali sana. Ikiwafikia itakuwa balaa. Sikiza, Mungu anakataza hata hiyo wine kukunywa. Kitabu ni 10:8, kitabu cha Walawi
Mambo ya Walawi 18.
10:8. Sikiza, kunywa divai makosa, kuchonga hiyo sanamu mnaweka makosa. Sasa kwa nini mnaendelea kufanya hizi vitu? Sikiza habari.
10 aya ya 8, mambo ya Walawi inasema, kisha Bwana akanena na Haruni, angalia hapa,
Sikiza, Mungu akanena na Haruni. Haruni ni yule walikuwa na Nabii Musa alayhi salam.
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
Rudia ndio aone vizuri, sio mimi nasema.
Usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Malisia. Mungu pia anaambia Haruni usinywe divai, lakini nyinyi kule Katoliki mkaambia Mungu hapana, si tutaendelea ku.
Divai. Kunywa.
Maana yake mnapingana na Mungu.
Na Mungu
Mungu akisema yes.
Sasa Mungu anasema hivi no, na nyinyi mnasema yes. Sio kama unaona Mungu anamwambia usinywe divai kwa sababu divai ni kileo na ni kinachanganya mtu. 9:20 Mwanzo. Sikia, huyu alikunywa divai ikamletea shida.
Mambo ya Mwanzo inasema 9 aya 20 inasema haya, angalia
9:20. Huyu wakati alikunywa ilimletea shida sana, kwa sababu sio kitu mzuri.
alilewa vibaya sana.
9:20 Mwanzo. Ndio unaona Mungu anasema msinywe divai, lakini nyinyi mnaendelea tu kunywa divai. 9:20.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Hey. Unasikia? So hii divai ukinywa mtu anale.
analewa.
Ndio Mungu akakwambia usinywe divai, wachaneni nayo, lakini nyinyi mkaambia wewe Mungu hapana, sisi tutakunywa tu. Yaani Mungu anakuambia usikunywe, lakini nyinyi mnasema hapana, sisi tutakunywa tu. Unapata vizuri eh? So jisalimishe mapema na mapema. Sikiza Qur'ani inakuambiaje? Qur'ani 5:90.
5:90 inasema, Qur'ani inasemaje?
90 Qur'ani. 5:90.
Allahu Akbar.
5:90.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Aha. Eh. Aha. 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 Naam. Aha. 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 Aha.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Eh. Unaona Qur'ani nayo inatuambia tuachane na ule ili tuweze kufaulu.
Ulevi.
Unanipata vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Sikiza Mungu anakuambiaje katika Uislamu. Qur'ani 302.
302 inasema,
302 Qur'ani.
Qur'an nazungumza na wewe, inasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msikufe, wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Naam. Enyi mlioamini. Aha. Aha. Hey. Aha. Hey. Ala, kumbe Qur'ani nayo inasema usijaribu kukufa isipokuwa umekuwa Muislamu.
Muislamu kamili.
Sasa kuwa Muislamu ni kitu inaitwa shahada. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Sawa eh? Wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah, kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu. Kwa maneno machache sana hayo. Sasa nafasi ya kwako kama unataka kuwa na ni free. Hakuna kadi ya membership card, hakuna ati sijui ati kama kule kwingine unapatanga kuna kitabu wewe kama hujatoa tithe unawekwa X, ukitoa tithe unawekwa right. Hakuna hiyo katika Uislamu, hapana. Kama uko na sadaka yako, tafuta maskini mpatie sadaka. Kwa mfano saa hii tunaelekea Ramadhani, hata sisi tunachangishia watu ambao wameingia katika Uislamu wapate futari. Futari ni pale jioni wakati kunaadhiniwa, watu wanaenda wanafuturu, wanakula chakula na wanakunywa maji, alafu wanakaa mpaka asubuhi kukikuja kucha hivi wanakula. Kuna kitu inaitwa suhur, wanakula, alafu sasa wanafunga kuanzia jua linachomoza mpaka jioni, mchana mzima ukuli kitu. Sio kama ile ya Shakahola unafunga mpaka unakufa, hapana. Yetu ya Uislamu ni mambo ya Mungu yanaenda na utaratibu. Anapata vizuri eh?
Hata ukiamka before hiyo jua itokee utakula kitu.
Au huwezi kula kitu. Jua kama limechomosha huwezi kula. We masaa imekupita.
Before itatokea.
Sasa wewe utafunga hivyo hivyo mpaka jioni kwa sababu wewe umechelewa. Ukichelewa ndio hivyo. Yaani sheria inakata kote kote. Alafu katika Uislamu mama mzee, mtu mgonjwa, magonjwa hii ambao tunahitaji chronic diseases. So unazijua, yani ugonjwa sio kidogo ati ya wiki mbili wiki tatu, ni ugonjwa imekaa sana, hawezi kufunga kuanzia asubuhi, anaruhusiwa anakula, anawalisha watu wengine. Sawa.
Na pia mama mwenye ananyonyesha na
Mama mwenye ananyonyesha hafungi, kumbe unajua. Lakini ile ya Shakahola walifungishwa wote.
Mpaka watoto.
Mpaka watoto mpaka wakakufa. Kwa Uislamu mtoto kwanza afungi. Unapata vizuri. Ule mtu anafunga ni mtu kama wewe mwenye nguvu zake. Sawa eh? Wale wa mama wazee, wa baba wazee, watu wote wazee. Akiona hawezi kustahimili kuanzia asubuhi mpaka jioni, ule afungi. Unapata vizuri. Yaani Uislamu kwa sababu ni dini ya Mungu, amewekea watu vizuri kila kitu. Alafu mwili yako haiwezi kukaa siku kama 4 haina, hujakunywa maji, hujafanya, hujakula chakula. Hiyo mwili kwanza hizi figo utapata dehydration ya maji, utakufa. Pata vizuri. Ndio unaona Mungu anakuambia unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio unaona watu wamefunga Uislamu, watu wamefunga, huwezi sikia mtu anakufa kwa sababu anafuata masharti ya Mungu, namna Mungu alivyofundisha. Lakini watu wengine wakijaribu kufunga, si wanasema Yesu alifunga siku 30 usiku na mchana bila kula.
walisema.
Na nani aliwahi kufunga siku 30?
Si ndio wanasema hivyo? Wapi hata mtu mmoja Mkristo asaifunga siku 30, 40, asikule usiku na mchana. Ukimaliza siku 3 4 unakujua kuwekwa mashindano, my friend. Hawa Shakahola hata wako wanamaliza hata siku 15. Na funga funga ikifika siku 6 hivi 7 basi mwili inaelemewa. Unanipata eh? So lazima ufuate namna Mungu anavyosema na njia ambayo Mungu anafundisha. Haufanyi kitu kwa fikra yako, hapana, unafanya kitu kwa namna Mungu alivyofundisha. Ndio tunafanya katika Uislamu. So karibu katika Uislamu. Kama una swali ya ziada, nafasi iko.
Hiyo kunikaribisha mimi niende nikafikiria leo juu mmenipata tu for emergency.
Oh, asante. 626 Qur'an. Utafikiria sisi unajua hatuwezi kukulazimisha, hapana.
Na usikule sakramenti eh? Ungejua sakramenti ni nini?
Aya 9 nini? 626 Qur'an.
26. Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
yani Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu tena iliyonyoka, haina kona kona, sawa eh? So karibu katika Uislamu. Dini ambayo ni safi, haina makosa. Wanadamu ndio wanaweza wakakosea, lakini dini iko safi, iko straight kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa eh? So karibu sana.
Kama uko na swali ya ziada utauliza.
Uliza.
Ndio maana nimesema so acha leo nikaenda nikafikiria, ili kesho nikipita huku napitanga huku nitawaambia
Asante sana.
Karibu sana.
Usiwe na wasiwasi, lakini umejua sanamu ni makosa. Kuanzia leo achana na mambo ya sanamu.
Na sakramenti wacha.
Mambo ya sakramenti achana nazo hizo.
Usikule divai, usikaribie.
Unaona? So mambo kwanza hii ya sanamu kimbia kabisa. 10:14 kitabu cha Wakorinto.
Ayo Wakorinto 10:14, angalia.
Ukiona mahali kuna sanamu kimbia kabisa, usiende kuabudu. Sikiza 10:14.
Mambo ni ya Wakorinto wa kwanza 10:14 inasema.
10:14.
Angalia hapo. Huyu ni Paulo anakuambia kimbia. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
Aha. Aha. Unasikia, sio mimi nasema. So ukiona pale Katoliki hizo sanamu wewe unaambiwa ukimbi.
Wewe toroka kabisa.
kimbie
Utoroke kwa sababu sanamu haisikii. Unajua mimi nilikuwa pale na naonanga ningekufa na hiyo hali, Mungu angenichoma vibaya sana. Kwa sababu unaenda hiyo sanamu inatengenezwa. Tena wale wanakuja kutengeneza mkono wao hapo, anakuambia lete hii mawe, unampatia, anaitengenezea ile sanamu. Alafu wewe na akili yako unapigia hiyo sanamu magoti, unaiambia ikusaidie. Wakati hiyo sanamu mvua ikija inanyeshewa pale ile sanamu. Ndege ikija inaihalia pale ile sanamu.
Jua inachoma.
Inachomwa na jua pale hiyo sanamu. Haisikii wala haioni. Alafu wewe ambaye unaona unaenda unapiga magoti unaiambia ati nisaidie, niombee. Sasa sanamu mtu amejenga na mkono na ni jiwe, itakuombea namna gani?
Yaani jiwe ikuombee.
Hata ikusikii.
Hey, jamani.
Unaona eh? Na nilikuwa naenda pale napiga magoti tena nalia sana ati niko na imani. Kumbe hakuna. Unaona? Unajua nimelelewa pale nikaonyeshwa ati hivyo ati una jiwe, imagine. Jiwe. Afala takirun. Yaani hii ni mambo ya kufikiria pia. Hii jiwe hata ukiichapa kofi haiwezi sikia. Unaona? Ikikuja saa zingine inaangukiwa na miti, tunakuja kuiondolea miti haiwezi jiondolea na ni jiwe, alafu tunaiambia itusaidie. Unanipata? Ni makosa sana. Ndio Mungu anasema hivi 17:22, niingie kwa swali lingine. 17:22 Qur'an. Sikiza Mungu anasemaje?
17:22 inasema, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
22. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
usije ukawa mwenye kulaumiwa
usije ukalaumiwa.
na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu
Hey. Aha. Aha. Na Mungu anasema tusiabudu yoyote isipokuwa yeye basi
tupe.
peke yake.
peke yake. So usiabudu yoyote, ama ukaabudu ukasema Yesu nisaidie, ama ukasema Mariamu niombee, hapana. We omba Mungu direct. Mungu anakujua na anajua uko hapa na anajua utaishi miaka ngapi, anajua utakufia wapi, anajua utazikwa na nani, na anajua nini itakuua. Ama utagongwa na gari ama utapigwa risasi ama utafanyaje, Mungu ndiye anajua. Hakuna binadamu anajua. Sasa huyo ndio unafaa uombe yeye peke yake. Unanipata eh? Pole sana hiyo wakati wote umepoteza, lakini ukiwa Muislamu Mungu atakusamehe kwa sababu umepoteza bila kujua.
Umepoteza wakati mwingi sana.
Ah, kaka karibu.
Seme Mungu ni watatu.
Karibu tusikie swali yako nawe moja.
Mungu ni mmoja peke yake.
Na unaweza pumzika usiwe na wasiwasi.
Karibu babu, karibu babu.
Karibu kaka.
Nafasi yako.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje?
Moses Wanjala.
Eh?
Moses Wanjala.
Moses.
Yeah.
Oh, asante.
Ongeri.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nyinyi huwa nasikia mnaabudu Muhammad ama Mungu
Asante. Anauliza tunamwabudu Muhammad ama Mungu? 17:110 Qur'ani. 110 Qur'ani.
17:110 nasema, angalia huko.
Aone tunamwabudu nani haswa? 17:110.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Hey. Tunaambiwa tumuombe Muhammad au Mwenyezi Mungu.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu.
Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, sio Muhammad, hapana.
Sio Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ukiomba Muhammad au uabudu Muhammad unaenda motoni, kwa sababu nabii hafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu aliyetuma wale manabii. Ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni, Ibrahimu ukiabudu motoni, kwa sababu wale wao wamekuja kuleta ujumbe, sisi tumwabudu Mungu, sio waabudiwe wao, kwa sababu wao ni binadamu. Mungu akawapa cheo wakawa manabii.
Umeelewa?
kabisa.
Leta swali lingine.
Swali lingine.
Nyinyi wakati wa upatisho nyinyi huwa mnafanyaje?
Sisi hatubatizi. Sisi katika Uislamu hakuna mambo ya ubatizo.
Kwa sababu hakuna sheria yoyote iliyokuja kutoka kwa Mungu watu wabatizwe, hatuna. So hatuna mambo ya kubatizwa. So sisi ukitaka kuwa Muislamu ni shahada, unaamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wake bila kupinga, basi wewe unakuwa ni Muislamu. Qur'ani 3:18.
Qur'ani 3
18. Sisi hakuna mambo ya kubatizwa. Sasa tena unaingizwa kwa maji sahi kama hii baridi, utapata limunia bure. Pata limunia, unaenda kudungwa mashindano bure. 3:18 Qur'ani. Angalia.
3:18 inasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila yeye tu,
Sikiza, Mwenyezi Mungu kwanza ameshuhudia hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Malizia.
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia.
Sikiza, na malaika pia wameshuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio shahada. Ukifanya hivyo basi wewe unakuwa ni Muislamu. Ufai kuabudu yoyote, anafaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Alafu manabii wake wote unawakubali bila kubagua. Kwa sababu sisi hatuna amri yetu ya kujiletea manabii tunaowataka. Ni amri ya Mungu kutuma manabii anaowataka. Sisi kazi yetu ni kuwaamini. So hatuwezi bagua manabii wa Mungu, hapana.
Oh.
Ndio unaona Waislamu tunaamini manabii wote, hakuna nabii ambao hatumwamini maadamu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini sio hawa wako siku hizi. Kama huyu sijui alikuwa hapa juzi mnamuita nabii, amesema ati kila pasta anakuja huko akuja na 1.4, mpaka mapasta wengine wameanza kulalamika bana. Wanaambiwa ati wawana, wanaambiwa watoe 1.4, alafu yeye sijui anatoka wapi ati sasa ni nabii.
Wale hawana maskini.
Huyo sio nabii, hao ni manabii feki, ni watu wanatafutia tumbo hao. Si kama hawa, hapana. Manabii wale wa kweli wa Mwenyezi Mungu wako. Lakini sasa hii hakuna nabii wa mwisho, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yake hakuna mwingine. Au kuwaona huku akijiitaita manabii ni njaa tu inawasumbua.
Njaa na pia wao wanaeneza Injili.
Ni njaa inawasumbua kwa sababu kwanza wanachukua sadaka kwa watu, si ndio?
Hiyo ni ndio.
Si wanachukua?
Ndio.
Yesu si alikuwa anaeneza Injili?
Ndio.
Alichukua sadaka kwa nani Yesu?
Hakuna mwenye alichukua.
Sasa kama Yesu hakuchukua sadaka, na Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu. Wao walitoa wapi ruksa ya kujitisha watu sadaka kama sio njaa?
Siwezi jua hapo.
Sasa unaona? Sasa hawezi kufanya kinyume alafu akawa wako na ukweli. Anipata vizuri eh? So hawa mambo yao watu ongeange sana kwa sababu hali ndio hivyo, ni kutafuta tu, wanatafutia watoto wale. Lete swali lingine.
Yule ni Marekani, mahali ametoka kuna dola nyingi sana. Kwa nini hakuchukua kule, anakuja kuchukua kwa Waafrika tena kwa maskini?
Tena anachukua kwa maskini maskini tu. Yeye ndiye anafaa kuja agawe, sio ati akuje achukue huku aende nayo, hapana.
Alete kutoka huko.
Hii ni mchezo mchezo watu wanafanya.
Hebu uliza swali lingine.
Swali lingine leta.
Na mbona huwa mnavaa makanzu kama Samu
Tunavaa kanzu kwa sababu ni mavazi ambayo manabii wengi walikuwa wanatumia. Pia kanzu ni sunna. Manabii walikuwa wakitumia kanzu, wanavaa, ni sunna ya manabii. Sunna maana yake ni kitu ambayo ni tabia ya manabii walikuwa wanapenda kuvaa kanzu upande ya wanaume. Na pia kitabu cha Biblia kinazungumzia mambo ya kanzu, ni vazi nzuri. 16:4.
Hata Qur'ani inazungumzia tu.
16:4
16:4 mambo ya Walawi.
ya Walawi.
Haya.
16:4.
Angalia huko Angalia hapa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Sikiza, hiyo ni Biblia pia inasema kanzu ni vazi takatifu.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Asante.
Hiyo ndio kofia ya kitani, angalia huyu uko juu. Sawa? Kofia ya kitani, hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ala, kumbe hata Biblia inasema kanzu na kofia na suruali za kitani, hiyo ndio mavazi matakatifu.
matakatifu?
Kwa nini we uvai?
Hujavaa kwa nini?
Ama umefua? Ama umevua ukaanika ijakauka ama namna gani? Sikiza Biblia inasemaje? Inasema mpaka upewe kama huna.
Tena nakupatia Luka.
3:11. Kama huna unaambiwa upewe.
Kama huna
Hakuna mambo ya kusukumana sana, hapana. Kama huna unapewa. Sikiza inasemaje?
kanzu tuko naye nyingi tu.
3:11.
Kama huna tunakupatia.
3:11 mambo ni ya Luka inasema.
Angalia hapa na macho yako, usije ukasema labda.
Angalia hapo. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Allah, kumbe hata Biblia inasema nikiwa na mbili nikupe kama huna ka.
Na kanzu.
Na ukivaa kanzu ukapita hapa Ruben, Mukuru kwa Reuben hapo, ukienda hivi hata hujaongea na watu, wewe unapita tu umevaa kanzu yako smart. Watu watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia pia inakufunza uwe nani?
Muislamu bwana.
Ah bwana.
Unaona sasa wewe unakataa kitu unaona na macho. Unajua ukikataa haina shida. Wewe unakataa kitu ambacho umeonyeshwa. So hata wewe ungepatwa na nabii wakiwa hai, manabii wangekwambia hii ndio ukweli na ungekataa tu. Kwa sababu unaona hapa na macho yako na unasema mimi sifuati. Unanielewa?
Ndio.
Ah, una swali lingine?
Na hii Qur'ani na Biblia ni the same?
Qur'an na Biblia ni tofauti sana. Kwa sababu Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kikaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kitabu cha mwisho ambapo ndio inaitwa Qur'an. Sawa eh? So Biblia wanasema ni Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Haijulikani imekusanyiwa nchi gani kwa lugha gani, haijaijulikana mpaka leo.
Na kwa amri ya nani imesanywa?
Mpaka leo. Na bado the writers wa vitabu vingine viko hapa ni unknown, hawajulikani. Kwa mfano Mathayo, ukienda kwa Mathayo hajulikani, anajiita Mathayo, lakini sio Mathayo yule walikuwa na Yesu, ni Mathayo mwingine ambaye hajulikani. Because background lazima ijulikane ya yule mtu ndio ajulikane kama alikuwa ni muongo au alikuwa ni mkweli, ndio ikubalike maneno yake. Pili, watu wanaandika story tu ambayo ni story kidogo hai make sense. Sijui naweza kuonyesha moja uniambie kama inaweza make sense. Hosea 1:1.
Mambo ni ya Hosea 1 aya 1 inasema.
1:1. Na mmerudi nyuma sana.
Haya, sasa tunaweza enda mbele.
Tusifungie hao kazi. 1:1 Hosea.
Hii mambo ni ya Hosea 1:1 inasema,
1:1. Hebu niambie kama hii ita make sense kidogo upande wako.
hili ndilo neno la Bwana
Hii ndiyo neno la Mungu
lililomjia Hosea
ati likamjia Hosea.
bwana wa Beri siku ya Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli.
Naam. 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 Naam.
Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea,
Naam. Naam. Sikiza, ati Mungu anamwambia Hosea. Sikiza maneno aliyomwambia Hosea.
enenda
Nenda.
ukatoe mke wa usinzi.
Enda ukachukue mke wa umalaya. Usinzi ni umalaya, si unajua hivyo?
Ndio.
Sasa Mungu anaambia nabii wake ati aende akaoe mke msinzi, maana yake aende akaoe kahaba. Sikiza habari.
Enenda ukatoe mke wa uzinzi na watoto wa wazinzi, kwa maana nchi hii inafanya usinzi mwingi kwa kumwacha Bwana.
Teremka.
Basi akaenda akamoa
Sikiza, akakubali mambo ya Mungu, akaenda akamuoa mke ambaye ni malaya, tunaitanga mtu ambaye ni kahaba, anaitwa Gomeri huyo mwanamke.
Gomeri
Sikiza habari.
binti Diblaimu, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanaume.
Sikiza, kumbe huyu Hosea, Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, ati atume nabii aende akaoe kahaba. Wewe kwa akili yako inaingia?
Inaingia akilini kweli?
Na kama ndi ukweli Mungu basi anataka watu waoe kahaba, si basi watu hao wengine wote wangekuwa wanaenda kutafuta makahaba ndio waoe. Sasa maneno kama haya sisi tunakataa. Mungu hawezi tuma nabii akaoe kahaba, hapana. Kwa sababu Mungu hapendi ukahaba. Sasa itakuwaje Mungu anaambia nabii wake ati aende akaoe kahaba? Kwani maneno imekuwa mazito? Sio mazito kwako. Mimi ndio nataka unielezee kwa sababu nimekuambia kuna maneno mengine hapa mimi siwezi amini. Mungu wa kweli hawezi ambia nabii wake aende akaoe kahaba, na ule kahaba akazaa naye na akazaa mtoto na mtoto ametajwa hapo.
Mwanaume.
Sasa Mungu gani atatuma watu wakaoe kahaba? Mungu anafaa kukataza ukahaba. Unaambiwa msikaribie zinaa, naye huku Mungu wa huku anaambia enda ukaoe wao watu wa kuzini. 17:33 Qur'ani. 33 au 34. Unaona, so kuna mambo ingine hapa nikikutolea utatoroka.
17.
Because hebu niambie sasa wewe unafundisha mtoto wako nyumbani, unamwambia Mungu hapa alisema, aliambia huyu nabii aende akaoe kahaba. Mtoto anakuuliza kahaba ni nani baba? Na wewe unamwambia ni wale wanawake wanajiuza. Unanipata? Hakuna mahali hapa inasema alibadilika.
Hajasema ameoa.
Labda wewe huo unakosoa Mungu wako, yani yeye Mungu hakujua ndio akanini. Wachana naye, kama ako na swali atakuja. Ali kama atakuwa na swali atakuja.
Hiyo, lakini
Acha nimalizie. Unajua ukweli unauma. Hakuna mahali alibadilika, alibaki kahaba. Na tukiendelea mbele utaona aliendelea na kufanya ukahaba wake. Ndio akahalalishiwa vizuri, aendelee na kahaba.
aendelee na kazi yake.
Achape kahaba. Ni makosa hii. Mungu gani Mungu gani anakuambia ukaoe kahaba wakati wanawake wamejaa? Tena Mungu angemdirect akaoe mwanamke mzuri. Mungu hawezi direct nabii wake akaoe kahaba. Amelazimishwa. Tena amelazimishwa aende akaoe kahaba. Ni makosa. Utakuja, usiwe na wasiwasi. Hata Mungu mwenyewe nitakuonyesha anakuja kunini. Mungu ndio nikakwambia kama Mungu wako anakuambia ukaoe kahaba, huyo ni Mungu feki. Because Mungu anakulazimisha ukaoe kahaba, that means anapenda ukahaba. Na ndio atakuonyesha hapa 23:9, naye atakuja kufanyaje? Nitakuonyesha. Ndio hapa mambo ni kali. Hebu sikia Mungu wetu anatuambiaje.
Wala msikaribie, wala msikaribie, msiguze mali.
17:34 Qur'an.
Ndio inasoma.
33. Nianzie 33. 17:33. Sura Isra.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
32.
Ngoja niende 32. Wala msikaribie zinaa.
Sikiza, Mungu anatuambia wala tusikaribie nini?
Sina.
Malizia.
Hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa.
Hakika hiyo zinaa. Sasa Mungu kwetu anatuambia zinaa ni ucha.
Uchafu.
Lakini huko Hosea anaambiwa akaoe mzini.
Kwa
Sasa ni wewe ujijazie.
Sasa wewe ndio
Ndio nikakwambia ni kazi, sio mchezo. Kuna mambo ingine ukiguziwa hata unaweza shindwa, hai hapana. Mungu hawezi direct namna hivi, kwa sababu Mungu anatuambia zinaa ni uchafu. Tena zinaa inaleta ufukara. Unaona umaskini? Zinaa inaleta umaskini. Ukiona mtu amezoea kuzini, hawezi pata mali kwa sababu mali yake inaondolewa baraka kwa sababu ya kuzini. Unanipata vizuri eh? Wewe hebu niambie, kama ni dadako unasikia ati anafanya zinaa, wewe unaweza furahi?
hapana.
Mtoto wako akifanya zinaa unaweza furahi?
La.
Because sio kitu kizuri. Alafu Mungu hawezi kukudirect kwenda kwa uchafu. Mungu anatoa watu kwa uchafu, sio kuwapeleka kwa uchafu.
umeelewa?
Umeelewa?
Ndio. Lakini sasa vile alidirect, sijui alikuwa umesema Hosea maana.
Hiyo si Mungu wa kweli bana.
Na mbona mdirect aseme amuoe yeye ili hali asidirect aseme aoe mtu mwingine?
Ndio nikashangaa kwa sababu Mungu angemkataza asiende kuoa mwanamke ambaye ni mzinzi. Badala amwambie nenda ukawakataze wale watu uzinzi, anamwambia nenda ukachukue ule msinzi.
Ile ni kitu mbaya.
Unaona? Enda umchukue ule.
Sasa huyo mnapinga si Mungu wa ukweli?
Hapo mimi siwezi kubali, hiyo ni maneno ya Mungu. Upande wangu mimi siwezi kubali. Mungu wa kweli hawezi direct niende kwa uchafu. Mungu wa kweli anawatoa watu kwa uchafu. Waache uchafu. Kama ni kuzini wanaambiwa waache zinaa. Sio uende kwa hao watu wa kuzini. Hapana. Anaambiwa enda uwaambie waache zinaa. Kwa sababu Mungu alipomtuma Nabii Nuhu, Nabii Nuhu alikuja akawakataza watu kufanya machafu. Alipomtuma Musa, alimtuma Musa kukataza watu kufanya machafu. Alipomtuma Yesu alikataza watu kufanya machafu. Alipotuma manabii wote waliotumwa walikuja kuwakataza watu waache machafu wafanye mazuri. Lakini Mungu hawezi kuambia naendelea uende pale kwa huyo uchafu, hapana. Mungu hawezi kudirect hivyo. Ukiona Mungu anakudirect uende kwa uchafu, kimbia na mapema na hama huko. Maana yake utaenda motoni. Swali lingine.
Na huwa naona huwa mnasilimu. Kusilimu ni kufanya nini kwani?
Kusilimu ni kumkubali Mwenyezi Mungu, kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana yake unafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Qur'ani 3:64. 3:64 Qur'ani. Sikiza habari eh? Hizi habari huwezi pata sehemu nyingine tena for free. Sikiza habari.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Hey. Asante. Asante. Au.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Hey. Hey. Unasikia?
So ukisikia mtu anasema mimi ni Muislamu, maana yake amesilimu, maana yake amenyenyekea amri za Mungu. Unanielewa?
Ndio.
So kusilimu ni kunyenyekea kwa amri za Mungu. Mungu akisema A unafanya A. Mungu akisema B unafanya B.
Hakuna kupinga Mungu.
Hakuna kupinga ati Mungu aseme hivi na wewe upige pige kichwa yako useme hapana, wacha nifuate hivi. Ama kuleta rai venye ati Mungu amesema watu waabudu kila siku, ala wewe ukapiga mahesabu ukasema ala, mimi nina kazi mingi sitaweza. Hapana, ni ufuate tu hivyo hivyo tu Mungu amesema.
Taabudu siku moja.
Na mbona wakati mwingine huwa mnapinga Biblia?
Sasa sisi tunapinga Biblia ya nini? Biblia hatufuati, sisi tunafuata Qur'ani. Mwongozo wetu ni Qur'ani. Sasa tunapinga ya nini? Biblia tunachukua tunasoma kama vitabu vingine venye tunaenda tunachukua kitabu ya Ngita, tunachukua vitabu vingine tunasoma, kwa sababu hakuna kitabu ya mtu. Vitabu yote imewekwa duniani watu wasome. Ukitaka unachukua Qur'ani unasoma.
Sasa Qur'ani na Biblia kani ndio inafaa ufuate zaidi?
17:9 Qur'ani. Sisi tumeambiwa Qur'ani ndio mwongozo wa watu. Sikiza vizuri. 17:9 Qur'ani. 17:9. Alafu sasa ukisema tunapinga vya tutapinga gani? Ya Roman Catholic kuna vitabu 73.
Ama ni gani?
Ukienda hii nyingine 66, ukienda ya Orthodox iko 78. Sasa ni gani tutakuwa tunapinga?
Gani tutafata?
Na gani tutapinga? Orthodox wako na yao iko na 78 books. Catholic wako na yao iko na 70, wako na nini 78 books. 73 yani nini 79 ya Orthodox. Ukikuja hii ya African Bible, hii nayo iko na vitabu sijui iko na 99. 99 books. Sasa ni which is which? Qur'ani zote ziko na sura 114 dunia mzima. Hakuna Qur'ani utaona ati iko na sura 115, 116, hakuna. 114. Because ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakizidi wala kupungua. Iko pale pale Mungu alisikiza. Mungu anasemaje? 17:9.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Hakika hii Qur'ani. Sasa tunaambiwa Qur'ani ndio inaongoza katika njia iliyonyooka. So wewe ukitaka muongozo fuata Qur'ani.
Mbona nisifuate Biblia?
Kwa sababu Biblia labda unitolee mahali inasema inaongoza. Kuna mahali Biblia inasema inaongoza. Nitolee, nisaidie hiyo verse. Ali, acha mtu nje akitaka atakuja swali. Ni huyu ninamalizana naye. Wewe nipatie saa hii Biblia inaongoza katika njia iliyonyooka. Nipatie, utaona nikifuata. Nipatie. Kuna mahali usaisikia? Kwanza Biblia ni hii cover. Cover ya juu ndio Biblia. Ndani ukiambiwa utafute neno Biblia huwezi pata. Hii ya juu, hii ndio imeandikwa Biblia. Hapa paka hapa tu, hii ndio imeandikwa Biblia. Ukiingia ndani hakuna. Lakini Qur'ani imeandikwa kwa cover na ndani ni Qur'ani. Na ndio nimekutolea 17 17 ni 9.
Mbona wasema isiitwe Biblia alafu maandishi?
Mimi sijasema isiitwe, nimesema una andiko yote tufuate Biblia. Iko.
Sijasoma andiko.
Andiko inasema mfuate Biblia.
Hujasoma. Basi tulia kama huna. Kuna swali lingine ama tuchukue maswali nje?
Imeisha.
Mesha.
Umeishia?
Hauko tayari kusilimu?
Karibu sana.
Siko tayari.
Bado utabaki pale tu.
Sasa njoo utupatie, aje njoo sasa utupatie ile aya.
Haya, karibu kaka. Haya, karibu sasa, nafasi ya kwako wewe.
Nafasi ni yako.
Sasa karibu sasa. Ndio hii. Kuja hapa. Wewe si unaongea ukiwa hapa. Acha akuje huyo, acha akuje. Tumsikie.
Huyu wako wengi huyu.
Acha nione hii kwanza.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Wycliffe.
Wycliffe, asante. Muislamu, Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Dhehebu gani?
Seventh Day.
Seventh Day Adventist Church. Imeanzia nchi gani?
Imeanzia na
Headquarter ya SDA iko Michigan.
Imeanzia
Imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White wakiwa na bwanake anaitwa Mike Miller. Headquarter yao iko Michigan. Na wao ndio wanatoa sheria vyenye watafanya dunia nzima, SDA vyenye itafanya. Ukimisbehave, ukiandikiwa na conference, unang'olewa kazi ama unafukuzwa.
ni nani mmoja amewahi ng'olewa?
Wengi sana.
wengi sana.
Hatutaki hata kuwasema, hiyo tutakuwa tunafanya defamation, tutanini. Kuna mwingine hata alikuwa rafiki yetu tu anahubiri hubiri SDA, sasa amefungua kanisa yake kwa sababu kule aliona hakuna namna. Na sitaki kumtaja, yuko. Ukitaka nitakupeleka mpaka kwake. Na yeye naye amewachana mpaka na mambo ya utatu, amesema hiyo ni mambo haifai kwa sababu naye ametengeneza kanisa yake na pia anajiitanisha tu kidogo kidogo hivyo. Lakini tusiende huko, lete swali yenye ilikuleta.
Niko na swali moja.
Leta.
Katika Biblia nataka kwa Korani unisomee amri za Mungu 10.
Naam. Amri za Mungu sio 10. Sisi hatuna amri 10 za Mungu. Sisi hatuna 10.
10 hata
Sisi tuna amri zaidi ya 300. Ni nyingi sana. Kila kitu kufanya ibada ni amri ya Mungu, kwenda msikitini amri ya Mungu. Tuna amri nyingi sana sisi.
Sasa mbona zenu zinakuwa 300?
Ni zaidi hata ya 300.
Ndio, sikatai. Mbona hizo zinakuwa zaidi ya 10 na katika Biblia ziko 10?
Sina habari kwa sababu Mungu aliyeteremsha Qur'ani ndio ametupa hizo amri ambazo ni nyingi, sio kama hiyo yako. Sisi tuna amri mpaka sio kama hiyo ya Biblia, because sisi tuna amri mpaka ya kufunga.
Si yangu.
Tumebakia wiki mbili hivi tunaingia mwezi wa Ramadhani, ni amri iko hapa ya kufunga. Tena tunaambiwa tufunge siku 30. Tukimaliza hiyo tuna amri iko kwa Qur'ani inasema jicho kwa jicho, mtu akikudhulumu hakuna kukubali kudhulumiwa hivi hivi, lakini ukisamehe pia ni amri ya Mungu. Tuna nyingi sana, tunaambiwa tusikaribie zinaa, ziko hapa. So amri za Mungu nyingi kibao.
Nina swali lingine.
Leta hiyo ingine.
yote hujamaliza bado.
Ngoja one by one. Mbona Muislamu nikikukosea saa hii, wewe badala ya kunisamea unateki hiyo jukumu unanilipisha?
Mimi nashangaa kwa sababu nyinyi Wakristo hapa kotini imejaa kesi na Wakristo. Kwa nini hawa Wakristo hawasamei watu? Unajua tusiongee kama tuko binguni, tuko hapa duniani.
Hawasamehe watu kwa nini?
Hapa Kamiti watu wamefungwa ni Wakristo na wamefungwa na Wakristo wenzao wamekosana. Si ati wewe unataka kutuambia jela zote za Kenya ni Waislamu tupu wako?
Kila kabila iko.
Sio kabila. Mimi nimeuliza Waislamu.
Haya, Wakristo wako, Wakristo wako
No. Wakristo wote walikosea Waislamu, hao wako jela.
na Waislamu wako ndani.
Goja, sina shida. Wewe umetuambia sisi Waislamu ukikosewa ndio usamehe. Nauliza, hawa Wakristo wamejaa jela, wamekosea Waislamu?
Si wamekosana makosa kidogo kidogo.
Hiyo kidogo kidogo wamekosana na Waislamu peke yao.
Lakini si wao hufika mahali wanasameana.
Kama wanasameana, kwa nini wanafanya nini jela? Si wangekuwa wametoka Wakristo wangekuwa wako kwa jela, ingekuwa jela ni ya Waislamu. Tuacheni hii mchezo ya kisa.
Wakristo wangekuwa wanasameheana tu na Waislamu
Wakristo hata saa hii ukitaka tunaenda hapa High Court utapata kesho makesi ziko hivi. Unasikia John sijui nani na ni Wakristo, hata mapasta wanapelekana hapo kotini. Mbona wasameane? Sisi Waislamu tumeambiwa hivi 16 126 Qur'ani. Sikiza, tusidanganyane. Hizi koti hapa Wakristo wamejaa ndani, wamekosana, mwingine wanadhulumiana nyumba hata hapa kwa kijiji, wanapelekana kwa chifu hapa. Hata ukitaka kesho tuende asubuhi uone ile kesi ziko kwa chifu, ni Wakristo na Wakristo wengine wanadhulumiana hapo. Kwa nini wasisameheane? Acheni hii nini? Sikiza 16 126 Qur'an.
16
Nataka umuonyeshe.
na hao wamefungwa ndio wanakuibia huko hapo nje, na wao wako jela na wanakuibia.
Wewe sikiza habari.
Uone si watu wazuri, wako ndani na wanakuibia huko nje.
Wote.
Muonyeshe sasa, wanakupigia simu wanakuambia sijui weka hivi na noa hizi tu. Sikiza habari.
626 inasema, angalia hapa baba. 16 620.
Sio 6, 16 126 Qur'ani Suratu Nahri.
Haya. Angalia huko. Na mkilipisana basi lipizaneni sawa na vile mlivyoonewa.
Na ukilipizana Unasikia kama mtu amekudhulumu 1000, wewe mlipishe hiyo 1000. Sikiza habari, Usimuongezee.
Simuongezee. Na kama mkisubiri
Na kama mkisubiri maanake mkasamehe, msilipizane, wewe ukamsamehe.
msilipizane, hakika huo ni bora.
Huo ndio bora zaidi. Yaani ukisamehe mtu ni bora zaidi kwako.
Ukaona kuna shida sana hii leo.
Lakini ukitaka kulipisha, wewe lipisha, hujakatazwa. Kwa sababu hujakubaliwa ati udhulumiwe, hapana. Katika Uislamu hujakubaliwi udhulumiwe na wewe usidhulumu. So mtu akikudhulumu kama ni 1000, wewe enda ulipishe hiyo 1000 yako moja. Kama umeona utamsamehe, sasa hiyo ni up to you. Mungu atakuzidishia.
Umeelewa?
Swali lingine, kuna mahali hujanijibu na sijasikia venye umenijibu.
Lete hapo.
Hii ya nikikukosea unanilipisha hapo. Kama nimekupiga na panga, unanipiga na panga.
Kwa sababu tumeruhusiwa kupigana na
Na katika Biblia tumeambiwa mwenye anakukosea mwache nifanye nini? Nimlipishe mimi mwenyewe. Mungu mwenyewe ngoja,
Biblia inasema hivi.
Wapi?
Biblia ndiyo imesema na mwenye aliandika Mungu alisema alipishe yeye mwenyewe. Si sisi binadamu.
Ngoja kidogo. Sina shida. Biblia inasema ukipigwa kofi pande hii, ugeuze hii ingi.
Geuze ingine.
Unasemaje nitandike moja tuone?
Unyoroshwe saa hii moja.
Ninyoroshe pande hii ugeuze hii.
Halafu uende useme. Kwanza tukunyoroshe saa hii moja.
Alafu tu nini?
Tena najua kupiga ngumi.
Tena imesema ukinyoroshwa pande hii geuza na upande hii ingine.
Hii ya kugeuza imekuja na wakati wa Musa.
Hiyo sio wakati wa Musa kama una habari, ni wakati wa Yesu.
Ilikuwa wakati wa Yesu, wakati wa Yesu bwana.
Yesu anasema ukipigwa kwa pande hii, geuzia pande hii.
Geuza hii ingine.
Sasa nyinyi kama mnasamehe, mimi nawashangaa sana kwa sababu kesi nyingi mimi naona hata ni zenu. Sasa hii hapa nikikunyang'anya hata simu unakimbia hapa police station, kwanza unachukua OB. Nikishikwa nayo hata unasema ilikuwa na 100,000.
Na iko na kitu.
Tusidanganyane, hii kitu labda hata haikuwa na kitu. Hii kitu sisi tuko hapa, kwani tunaishi mbinguni? Tuko hapa tu duniani tunaona. Sasa hii ni kukunyang'anya simu, unakimbia pale unaandikisha statement, tena unatembea na OB. Ukiniona tu unashika askari, ndio ule napelekwa. Na wewe ni Mkristo, kwa nini usiseme nimekusamee simu, kuja uchukue hata charger ndio hii?
Mbona useme hivyo?
Wacheni hii mchezo bana. Unajua shida yenu mnataka kujifanya hori.
Si kujifanya.
Yaani ni kwa sababu ya moja. Hapa tukienda na wewe hapa police station, kesi ambayo utapata hapo nyingi ni za Wakristo wameandikisha hapo. Na labda mtu alinyang'anywa 2,000 tu na ameandikisha pale kaka, na anatembea na OB, akikuona tu anaenda anaita karawa, anamwambia ndio ule. Unashikwa, mnaenda pale. Sasa hiyo hata utake mambo ya Ukristo, leta 2,000 zangu bana. Unaona? So wacha kuwe nini hivi. Mungu amepatiana nafasi ya kusamehe. Kama una uwezo unaweza samehe, lakini kama huna unaweza ukarudishiwa mali yako. Kwa sababu ni makosa sana kumnyang'anya mtu au kumdhulumu mtu. Wewe hujui amepata hiyo pesa wapi, jasho amemwaga jasho yake, alafu wewe unachukua vitu yake kwa dhuluma. Leta swali lingine.
Swali lingine. Tena ulete swali iliyoenda shule. So hizi ndogo ndogo, ulete swali nzito.
Hapana, swali si ni swali.
Leta.
Wewe uliza tu, ile hiyo inakusumbua uliza.
Na sasa katika Biblia imesema mwanamume asifae nguo ambayo inamfaa mwanamke, na mwanamke asifae nguo inamfaa mwanamke, inamfaa mwanaume.
Naam.
Na ninauliza swali, sijui kama nitakosea kuuliza unisamee.
Hakuna shida, wewe uliza.
Na mbona nyinyi Waislamu mnavaa kanzu?
Kanzu tunavaa kanzu kwa sababu kanzu ni manabii walikuwa wanavaa. Wanaume kanzu, hakuna mwanamke amewahi vaa kanzu. Hauwezi ona mwanamke akiwa amevaa kanzu. Wanawake wanavaa nguo inaitwa buibui. Nasikia? Sio kanzu. Naye mwanaume huwezi kuona amevaa buibui, hapana. Kuna tofauti ya kanzu na tofauti ya buibui. Ni vitu mbili tofauti. Kanzu inavaliwa na wanaume. Sawa?
Sasa kuna hiyo tofauti inakuwa ni nini kati ya kanzu na buibui?
Kanzu ndio hii. Iko na tofauti kubwa sana. Na buibui ni tofauti na hii ya wanawake. Hujaiona mwanamke hapa, hayuko hapa.
Sasa hiyo ndio nataka nione.
Ningekuonyesha.
Juu ukiangalia kuna zingine huwa zinakaribiana kufanana na hii.
Angalia hizi ziko tofauti.
Kara haina shida, lakini mavazi namna ilivyotengenezwa ni tofauti. Kanzu ni tofauti na buibui ni tofauti. Na Yesu alikuwa akivaa kanzu na ni mwanaume.
Kwani Yesu alikuwa mwanamke?
Ama Yesu alikuwa mwanamke?
Hakuwa amevaa kanzu?
Yesu haja
Ulimuona? Wewe ulimuona?
Alikuwa anavaa nguo gani? Alikuwa anavaa nguo gani?
Alikuwa anavaa kinyanza?
Sasa alikuwa anavaa trouser.
Trouser ilikuwa wakati huo wametengenezea wapi? Ilikuwa Safco ama ilikuwa gani?
Sikuiona, ninasikia
Unasikia kwa nani? Ulisikia kwa nani?
katika wale wenye sasa wale wenye watubiria wanatuelezea.
Ndugu yangu una swali. Swali hiyo sio swali. Kama umekosa swali basi sema.
16:4. Maswali mimi najua ndio yamekosa, lakini ndio hivyo.
Sasa unataka kutapatapa ni kama swali.
Ametapatapa tu, lakini ndio hivyo.
Ndio usiende.
Usiondoke, mimi najua ndio unataka kuhepa hivyo hivyo tu.
Hata hakuna kuhepa.
Na umekuja mbio, mimi nilikuwa nadhani leo utauliza maswali nianguke hapa.
Na ulifurahi sana ukija pale chini. Na ulituambia kuna amri 10 kwa Biblia na hujatupatia.
16:4 Walawi.
16:4, angalia hapa. Hii ni mambo ya Walawi 16 aya 4. Ataivaa ile kanzu takatifu.
Anza moja.
Nianzie moja. Bwana akasema na Musa.
Sikiza, Mungu anaongea na
Na Musa ni mwanamume,
Musa ni mwanamke. Haya, malizia.
Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana
Naam. Naam.
wakaafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako.
Sema na Haruni ndugu yako.
Sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele za kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa.
Naam. Naam.
Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na viti hivi:
Sikiza, Haruni ni mwanaume ama mwanamke?
mwanamume.
Sikiza kitu anaambiwa ataingia nayo.
ng'ombe mume mchanga Kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Naam. Naam. Naam.
Ataivaa,
Sikiza, Haruni ataivaa ambayo ni mwanaume. Ehe.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Allah, kumbe wanaume ndio wanaambiwa wavae nini?
Kanzu.
Umeelewa?
Lakini ijaisha kwangu.
Sasa shaka imeisha. Oh, so hii Biblia ni ya uongo eh?
Hii
Hii andiko ni uongo.
sijaiamini.
Oh, so ni vizuri sana
Kuna vitu zingine zimeongezewa.
Sawa, nenda ukaangalia kwa Biblia yako.
Mkristo anasema, na sio sisi. Mkristo anasema Biblia kuna vitu vimeongezwa. Kama ni sisi tumesema ingekuwa ni vurugu, lakini Mkristo wewe ndio unatuambia hii Biblia kaongezwa maneno ndani, maanake huiamini Biblia. Asante sana Mkristo, asante sana.
Wewe mtu mzuri.
Wewe mtu mzuri, kwa sababu wewe ndio umesema kwa mdomo wako, sio mimi nimekusemea. Na sisemi ukiwa uko mbali, uko hapa, na wewe ndio umesema, kwa sababu umeona Haruni anaambiwa avae kanzu, ukasema hii Biblia siamini. Sasa utaamini gani? Basi kuja kwa Qur'ani, tukuonyeshe kwa Qur'ani, kwa sababu sasa Biblia yenyewe huamini. Sasa kuwa Muislamu basi.
Biblia huamini.
Hapana.
Maana sisi Waislamu tunaamini Qur'ani. Sasa wewe yani nyinyi wa Kristo.
Kitabu chako wenyewe huamini.
Hichi
Unajua
unaona hii Biblia si ile ya kitambo.
ngoja Ali, kama kuna mtu ana swali atakuja hapa, asiwe na wasiwasi. Hii Biblia mimi umenifurahisha sana. Usema uiamini, na Wakristo wengi hawaiamini.
Hiyo Biblia ambayo uko nayo si ile yenye ilikuwa mwanzo tunasoma.
Asanti, ni kweli kwa sababu huwa zina revision, ni kweli kabisa hiyo mimi nakuunga mkono.
Hii ni revision. Hii ni revision.
Saa hii tuko na New Standard Version, tuko na King James Version, tuko na Good News Version, zinakuja ziki-updateiwa.
International
Na hivi karibuni wana update ya kuwa ushoga inahalalishwa na ndio inamaliziwa wakubwa wa kanisa,
Sasa mbona nani anahalalisha?
kubwa wa kanisa wewe.
na ndio inatengenezwa inakuja.
Kanisa gani?
Wewe.
Kwanza Anglican wamekubali. Hii sio nini, sio uongo.
Pope alisema last month.
Na Pope naye amesema, na amesema Katoliki, wewe ukitaka mwanaume mwenzako wewe nenda tu peleka mahali, wewe atakuja utapatiwa certificate, haina shida.
Wewe.
Wewe mwenyewe utakubali.
Pope amesema.
Wewe mwenyewe utakubali.
Mimi ni Muislamu, mimi sifuati Pope, mimi siwezi kubali kwa sababu katika Uislamu ni haramu.
Nimeuliza swali. Sasa nikuulize, mbona ufuate kitu ambao mtu binadamu mwenzako anasema?
Yeye ni kiongozi.
Kiongozi wako ndio alisema, sio sisi.
Kiongozi wangu ni Mwenyezi Mungu.
Oh, sasa muruka.
Oh, kumbe hapa unamruka. Haya sawa.
Mimi siwezi muruka.
Huyu ameruka Biblia alafu ameruka kiongozi wake.
Ameruka Biblia, ameruka kiongozi wako.
Sasa sijui tutakupeleka wapi, kwa sababu wewe basi kuwa Muislamu. Wewe unabaki tu hapo na SDA wako.
Mahali niko.
Kwa SDA.
Niko kwa.
SDA mnawekanga msalaba kwa kanisa?
Hapana, kuna msalaba.
Hakuna msalaba. Maana yake mnajua msalaba alama ya laana eh? Nyinyi wa SDA hivi, nyinyi wana Wakristo ama unamkanga dini gani nyinyi?
Si ni wa Kristo?
Kanisa yenu hamweki msalaba. Mtu akifa hamweki msalaba, si ndio?
Hatuweki msalaba.
Na sisi Waislamu mtu akifa hatuweki msalaba, na kwa msikiti hatuweki msalaba. Mimi naonanga kama nyinyi ni Waislamu mlango ya nyuma tu.
Mlango ya nyuma.
Yaani mnakaa tu kule kwa SDA tu kwa ajili tu labda ya kuangalia mankuli tu.
Mankuli gani tunaangalia pale?
Labda mankuli, kwa sababu tabia yenu sio ya Wakristo. Wakristo wanaenda Jumapili, nyinyi mnaenda Jumamosi. Si ndio?
Yeah.
Na nikikuuliza kuhusu Wakristo wa Jumapili utaniambia wamepotea ama wako light.
Sasa sijaienda kanisa yao nijue venye wanaabudu. Chu siwezi ingilia kanisa yao juu sijaiingia huko.
Na wewe unaweza enda kanisa ya Sunday?
Ukijisikia unaenda.
Oh, so hata huko kwa SDA hata huko hauna sheria yoyote.
Hata wewe mwenyewe unaruhusiwa kuingia SDA.
Mimi naweza kuja huko kuwafunza, lakini siwezi fuata mahali kuna nabii ambaye ni
Yeah.
Ni mwanamke.
mwanamke. Unaona eh?
Unakuja.
Sasa kwa sababu hawa Wakristo wengine wa Jumapili hawaamini kuwa Ellen G. White ni nabii, lakini nyinyi wa Sabato si mnaamini ni nabii?
Yeah.
Sasa unaona ni imani mbili tofauti.
Yaani mwanamke nabii.
Nyinyi ni imani mbili tofauti, kwa sababu Wakristo wa Jumapili, mimi nilikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Hakuna mtu anaitwa Ellen G. White nabii ati Muamerika. Lakini ukikuja kwa SDA lazima umwamini.
Lakini Ellen G. White alikuja na nini?
Sina habari, labda wewe utueleze, kwa sababu sijui nani kwanza alimtuma huko Amerika. Kwa sababu ni Marekani, si ni Muamerika?
Ni Mwamerika.
Ni Muamerika. Mnasema kitu nimefanyia research kidogo, sijui nani alimtuma pale. Kuna kwa Biblia kuna mahali ametumwa Ellen G. White.
Si eti ametumwa.
Alijituma.
Yeye alikuwa mwanafunzi
Mwanafunzi wa nani?
Nani?
Wa Yesu.
si wa Yesu huku duniani.
Mwanafunzi wa nani hapa duniani? Mwalimu wake alikuwa anaitwa nani?
Sasa yeye alikuwa anasanya watoto, anawafundisha jinsi wanavyofanya nini? Alikuwa anafundisha watoto jinsi wanavyo sikiza wazazi wao
Sasa yeye kazi yake ilikuwa tu kufundisha watoto namna wanasikiza.
na jinsi ya kumjua Mwenyezi Mungu.
So alikuwa mwalimu.
Mwalimu wa watoto.
Mwalimu wa watoto. Sasa na alitoa wapi title ya kuitwa nabii tena?
Sasa wakati alifungua klabu yake ya watoto, ndio maana akapewa cheo.
Oh, so alifungua ka klabu kake akapewa cheo.
Yeye yake inaitwa Pathfinders. Pathfinder.
Pathfinder. Sasa huyu aliyempa unabii sasa ni nani?
Hajapewa maneno ya unabii.
Oh, so sio nabii.
Sio nabii.
So Ellen G. White unaambia Wasabato hapa hawajue sio nabii.
Sio nabii.
Wah, walimu wa Kisabato akikusikia wewe unafukuzwa.
Utafukuzwa kanisani shauri yako.
Sitaki ufukuzwe bure kwa sababu mimi najua sheria za SDA. Wakikusikia tu unasema ati Ellen G. White si nabii. Kwanza uende Kisii hata unachapwa. Mimi naambiwa hata utanyoroshwa.
Hii si Kisii.
Anakuambia ukienda huko usemee hiyo maneno huko unanyoroshwa Kisii, kwa sababu anaamini huyo ndio nabii mkubwa anaitwa Ellen G. White. Alafu wewe unatuambia ni SDA na unasema humtambui kama nabii, unatolewa tena mbio.
Unajua SDA ilipotoka Kenya ilishukia huko Nyamira, huko Kisii.
Alafu Kisii huko. Haya.
Sasa umesikia mahali
Unajua namna hiyo?
Hakuna shida, wacha tusikie
penyewe anaitwa huko na Nyamira.
Haya.
swali lingine. Haya, swali hiyo ingine, nani ako na hiyo swali lingine? Nafasi iko.
Kuna mtu anapepeteka saa hii hapa na amenyamaza, sijui kwa nini.
Nafasi iko ya maswali. We.
Kabisa baridi.
Enda usome Nuru ya sijui hiyo kitabu anahitaji na nisahau sana ya Ellen G. White. Karibu.
Pambazuko la dunia.
Kuna Pambazuko ya Dunia na hiyo ingine. Wewe utafukuzwa tena huko mbio sana. Sasa sijui utakimbilia wapi. Njoo lakini kwa msikiti, ukifukuzwa msikiti hakuna mtu akukufukuza.
Kazi yako iko
Nafasi iko. Wanakuita nani?
Wananiita Kamau.
Kamau. Swali yako, wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Auliza swali yako ni gani?
Swali yangu ni kulingana vile umesema Biblia sio neno la Mungu.
Nani amesema?
Wewe umesema Biblia ni kitabu tu. Je, kusoma
Sio mimi. Kaka ndio huyo hapa pia ni MSDA ameiruka. Najua usinisingizie tu mimi. Ndio huyo hapa ameruka. Ni MSDA, ni Mkristo. So sio mimi tu nasema, wako wengi hata hapa kuna Wakristo wengine watasema hivyo.
Yaani unataka kusema mwenzako ndio amesema?
Ni amesema hapa na amesema
Unasema Muislamu ndio amesema.
Muislamu akisema hivyo nilikuwa nimekaa.
ni imani yake ni Mkristo, si ndio hiyo?
Sasa Biblia ni neno la Mungu na mimi naamini hilo neno.
Na amesema haamini Biblia hii.
Na naamini namna gani?
Ni Mkatoliki eh?
Katika Yohana John 1 kuanzia hapo 1 inasema namna gani?
Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Aulize swali.
Hapo mwanzo, hata nimefungua angalia.
1:1.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo ya. Basi. Na hili ndio neno lake Mwenyezi Mungu, hii Biblia. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunajua huanga tunasoma neno la Mungu, tunamjua Mungu kupitia neno la Mungu ambaye ndio Biblia, ambaye umesema wewe mwenyewe hauitambui, unatambua Korani.
Hebu tusaidie, wapi imeandikwa neno la Mungu ni Biblia?
Biblia.
Imeandikwa mzuri sana.
Neno la Mungu ni Biblia.
Yohana 1:1.
Mimi sina shida na Yohana 1:1.
Je, na imesema hapo mwanzo kulikuwa neno.
Nimeuliza hivi, sina shida, nipatie neno ni neno, neno ni neno, usibadilishe badilishe.
Neno ni nini? Neno ni nini? Neno ni nini? Neno gani hilo? Unaongea neno lililo hapa.
Hakuna shida.
Pole pole pole.
Mimi nataka nipate ukweli, wala usiwe na wasiwasi.
Usiwe na pupa.
Be humble.
Hapo umefika.
Wapi imeandikwa Biblia ni neno la Mungu? Hiyo short and clear. Sasa shida iko wapi?
Na ndio hii twasoma Biblia imeandikwa hapa. Biblia ndio hii. Kuna kitabu kingine unaweza ita Biblia isipokuwa hii.
Mimi sina shida. Hii inaitwa Biblia. Wapi imeandikwa Biblia ni neno la Mungu?
Yeah. Na, wapi imeandikwa Biblia naona Mungu? Ndio hii Biblia naona Mungu. Unaona hii ni nini? Angalieni hapa.
Aya gani? Aya gani?
Aya gani?
Aya gani? Andiko gani?
Aya gani?
Unajua mambo ya Mungu usiweke mchezo. Unajua watu wanataka kujifunza. Mimi najua unafanya mchezo neno ya Mungu na nyinyi huwa hamna wasiwasi.
Sio mchezo. Sio mchezo ndugu yangu.
Andiko gani? Kuna watu wanaangalia hapa hii video ili akiwa kwa nyumba atafungua Biblia yake, kama ni Mathayo 1:1 afungue, imeandikwa Biblia ni neno la Mungu, ili naye ajifunze. Ndio tunataka tu in a humble way.
Haya. Twende kwa utaratibu mzuri sana.
Wapi Biblia neno la Mungu?
Tunarudi tu hapo Yohana 1:1. Inasema hapo mwanzo kulikuwa neno.
Hiyo tulisoma.
Neno ni nini? Sitakuuliza hivyo kwanza.
Neno iwe nini au nini tutajibu hiyo baadaye. Nauliza wapi imeandikwa Biblia ni neno la Mungu, iko ama hakuna?
Sasa maneno ni mingi sana. Maneno ni mingi sana ulimwenguni. Lakini tunaongelea maneno ambayo iliyopo hapa katika neno la Mungu ambayo iko ndani ya Biblia.
Ndugu yangu, umeelewa yale umeulizwa.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Haya, sawa.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Hakuna shida.
Kwa hivyo neno alikuwa kwa Mungu.
Haya. So neno alikuwa kwa Mungu, kama
Alafu
Kwa hivyo neno ilikuwa
neno
na neno ndio hiyo, na ni Biblia.
Biblia.
Na inaendelea kusema namna gani?
Oh.
Naye neno alikuwa Mungu.
alifanyika mwili. Oh, so Biblia ni Mungu.
Kwa hivyo Biblia ikafanyika mwili.
So Biblia ni Mungu.
Biblia ni maneno yake Mwenyezi Mungu.
Hapa inasema neno alifanyika, ndio hii inasema naye neno
Hiyo andiko umesoma.
Naye neno alikuwa Mungu.
alikuwa Mungu.
Hii Biblia ni Mungu.
So Biblia ni Mungu.
Nikisoma Mungu hapa mimi namjua kupitia Biblia.
Goja, Biblia ni Mungu.
Biblia ni Mungu kabisa. Kwa sababu neno la Mungu liko hapa ndani ya Biblia. Utajua Mungu namna gani?
Mafunzo mapya.
No, nitajua Mungu kupitia hili neno.
So goja, sina shida. So nikiwa nimebeba hii, mimi nimebeba Mungu.
Kabisa. Umebeba Mungu kwa sababu
Oh, so mimi Muislamu nikibeba hii tukiweka pale kwa bag, wanga tunaweka Mungu kwa bag.
mwebeba Mungu kwa bag. Na kama sio Mungu mbona mbebe kitabu kingine?
Subhanallah, subhanallah.
Mnabeba neno la Mungu ambaye ndio Mungu ndani.
Subhanallah. Subhanallah. Wallahi huyu, hebu tuulize Yesu. Yesu Biblia ni Mungu? Yesu anasema hapana.
Biblia ni neno la Mungu.
4:24 kitabu cha Yohana.
4:24 mambo ni ya Yohana.
Huyu anasema ati Biblia ndio Mungu. Ai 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 ai.
Ni neno la Mungu.
Hebu sikia.
Biblia ni neno la Mungu.
Wewe umetuambia ni Mungu.
Na ni Mungu tu bado.
Usibadilishe. 4:24 Yesu anasemaje?
Mungu ni roho,
Yesu naye anatuambia Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
sio Biblia.
Roho ni kitu kinaonekana.
Sio kitu kinaonekana.
Ala, na Biblia mimi na hiyo.
Hii neno Biblia unaiona lakini ukisoma uielewi, unaisoma opposite kwa sababu tutakuja hata hapo kwa roho, hapo unaongea bado.
Huyu amesema Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
So Mungu sio Biblia?
Mungu sio Biblia, wewe wasema hivyo.
Asante.
Lakini neno la Mungu linasema namna gani?
Asante.
Hapo Yohana 1:1.
Haina shida.
Hapo. Mungu ni neno.
Haina shida. Hiyo tarudi, wala usiwe na wasiwasi. Wala usiwe na wasiwasi kwa sababu leo tunakuja tukipata tu mapya mapya. Haya, injika swali lingine ambayo uko nayo tuisikie. Maana swali hujauliza mpaka saa hii.
Oh. Nyinyi Waislamu kwa nini huwa hamuamini Yesu?
Waislamu tunaamini Yesu. Lete Qur'ani hapo, ali concentrate hapo. Qur'ani 2:136. 2:136. Najua tu hata yeye hana swali, anatafuta swali.
Ana swali, anatafuta swali.
Ati Waislamu hatuamini Yesu. Nani dunia nzima ajui Waislamu wanamwamini Nabii Isa ibn Maryam? Kwa sababu jina Yesu ni jina walikuja kutengeneza baadaye.
Qurani 2.
Hakuna mtoto aliyezaliwa Israeli akaitwa Yesu. Na saa hii ndio unaona Israeli hakuna jina Yesu kwa watoto wanaozaliwa huko. Hakuna. Kama usaisikia mtu mmoja wanaitwa Mabenjamini.
Netanyahu, Benjamin.
Benjamini Netanyahu sijui nini, hakuna ati Yesu. Wewe usaisikia Yesu. Yesu ni East Africa peke yake. Sikiza habari.
Sikiza hapa. Umeuliza swali bana.
Qur'ani 2:136.
Tena unaanza kusoma, mimi ndo ni msomaji. Inasema hivi, angalia hapa Qur'ani 2:136.
136.
Semeni nyinyi Waislamu,
Sasa ametuuliza sisi Waislamu na ndio tunaambiwa tukuambie sasa.
tunaambiwa tukwambie. Sisi Waislamu waambiwe Mayahudi na Manasara.
Aha. Naam. Teremka.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Aha. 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 Naam. Asante. Aha.
Hatutofautishi baina yote katika hao, wote tunawaamini na sisi ni Waislamu.
Haya, nimesikia.
Umesikia? Sisi tunaamini manabii wote.
Swali yangu iko hapa.
Naam.
Mbona muamini ya kwamba Yesu ndio mwana wa Mungu ambaye alitumwa aje atufie msalabani ili aweze kubeba dhambi zetu?
Asante. Qur'ani 112 anza 1. Kwa nini hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Qurani 112:1. Yaani binadamu akufe kwa sababu yetu.
Yeah.
Wewe umepotea bana. Inasema hivi, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Sisi hatuamini.
Rudia tena.
Oh, unataka nirudie tena?
Rudia.
Hata mara 10 nitarudia.
Rudia, hajasikia vizuri.
Rudia.
Ai, hiyo ni kazi yangu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Alitoka wapi?
Malizia, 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 malizia. Aha.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Aha.
Okay.
Ndio hiyo.
Yaani binadamu anauliza Mungu ametoka wapi?
Haya, nisomee.
Ngoja kwanza. Wewe umeniuliza swali, kukusomea ndakusomea.
Ngoja. Utasomewa. Mimi ni baba wa kusomea.
Umeniuliza kwa nini hamuamini Yesu ni mtoto wa Mungu. Nikakutolea Qur'ani. Mungu wetu tunayemwabudu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maanake hana kizazi.
Ni viumbe amewaumba, ndio sisi wote mpaka akina Yesu mpaka malaika. So Mungu wetu hana watoto, ana viumbe. So ndio hatuwezi kusema Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu kinachozaa kitazeeka. Ndio wewe saa hii vyenye ulizaliwa sio hivyo, huko umezeeka saa hii, na itafika wakati utaondoka, utakufa, na mimi nitakufa, utaacha wale watoto. Sasa Mungu hazeeki, Mungu hakufi, anahitaji watoto wa kazi gani? Mungu hana haja ya watoto. Mungu angetaka kutusamehe sisi zote, anatusamehe without costing anything. Mungu hana haja ati Mungu sijui shetani anataka kupindua serikali mbinguni. Mungu angetaka hata kuua shetani hata saa hii anaua, because shetani ni kiumbe chake.
Anaua.
Mungu ako na uwezo wa kusamehe na pia ako na uwezo pia wa kulaani.
Wakufanya nini?
Na ako na uwezo pia ya kufanya mambo yoyote katika ulimwengu huu, bora yeye ni Mungu na huwezi muuliza chochote. Kwa sababu gani?
Ngoja kidogo. Unajua kuna mambo ambayo hatuwezi sema Mungu anaweza fanya.
Kwa sababu gani? Ngoja.
Kuna mambo kidogo huwezi sema Mungu anaweza fanya.
Aliua Sodom na Gomora, si alituma moto, si alituma akaua, si aliua.
Ngoja. Kuua haina shida. We umesema hivi.
Unajua sababu gani nataka kuja hapo?
Haya, lete swali lingine basi. Maana naona unahepa, unasema Mungu ati anaweza fanya chochote. Kwanza Mungu hafanyi vyenye sisi tunafanya kwa sababu Mungu hawezi oa.
Anaweza. Anaweza fanya chochote.
Mungu anaoa.
Mungu haoi yeye.
Na kwa nini unasema anaweza fanya chochote? Sasa usiweke kila kitu.
Lakini akiamua anaweza fanya, hujakatazwa, umemkataza wewe.
Anaweza fanya nini?
Umemkataza Mungu.
Goja.
Akiamua unaweza mkataza?
Goja. Subhanallah, subhanallah.
Swali tu.
Akiamua kufanya nini? Aamue kufanya nini?
Unaweza kumkataza lolote lile, lolote lile.
Kufanya nini?
Hata kama ni hilo.
Wewe hii sasa ni mchezo. Unajua sasa kuna mahali itafika ukufuru na
Sio mchezo ndugu yangu.
Mchezo hatutaki kwa.
hatutaki hiyo kwa sababu Mungu hafananishi na watu.
Haya, unajua sababu gani? Soma Luka 1.
Ni swali lingine unauliza ama?
Ni hilo kusema Mungu ako na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Kwa hivyo hatuwezi mwekea limit.
Kwa hivyo kuoa pia anaweza oa.
Akitaka.
Allahu Akbar.
Mbona?
Hana shida. Unajua katika imani yake ndio hivyo.
Imani yake
Yeye hana nini. Yeye anasema Mungu akitaka anakuja anachukua mzigo, ndio hivyo.
Lakini juu yeye ni Mungu, alinganishi na ulimwengu, alinganishwi na wanadamu, yeye hawezi oa.
Subhanallah. Unaona? Basi kwa
huyo Mungu wa kuoa si wa kimungu.
Lakini akiamua kuoa
ngoja. Kwanza hata akiamua kuoa, ataoa mtu aina gani? Lete Biblia 66:1 kitabu cha Isaya. Sikiza kwanza. 66:1. Lakini nyinyi mna mchezo, mnachezea nini ya Mungu?
Mchezo na Mungu.
Lakini hakuna shida, Mungu ameumba viumbe. 66:1 nataka Isaya. Anasema Mungu anasema hivi.
Bwana asema hivi, mbingu
Hey.
ni kiti changu.
Mungu anasema mbingu ni kiti cha Malizia, tuwa mpole.
changu cha enzi na miguu
Si wewe umesema anakuja sijui aoe.
na miguu
Sasa tulia,
si hata mimi nakusaidia kusoma.
Si ungetoa kama unasoma.
Haya, tuendelee.
Ile tumetoa usisome, si ndio tumetoa. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mungu asema hivi, mbingu Hey. Allah, kumbe Mungu anasema hii dunia ni kuwekelea, anawekelea nini?
Anawekelea miguu yake.
Miguu kabisa kabisa.
So lakini kiti yeye anakalia wapi?
Kiti cha enzi mbinguni.
Na miguu yake iko
Na miguu yake iko wapi?
Hapa chini.
Sasa unasema ati anaweza.
Unaweza mzuia nini? Wewe waweza kumzuia nini?
Ngoja, mimi sijamzuia kitu.
Waweza kumzuia nini?
Ni wewe, mimi nasikia ukiniambia ni swali
hapa? Ni swali unaulizwa baba.
Pia hata mimi nauliza, waweza
anakuuliza.
Unauliza Mungu.
kumzuia nini?
Hakuna shida. Sisi ndio nikakwambia kabisa, na ndio nikakwambia Mungu wetu ni tofauti.
Hauwezi mzuia lolote lile. Uzuri wa Mungu wetu huwa hajichanganyi.
Wala sina shida. Ndio unasikia Mungu wangu ambaye mimi namwamini, yeye mwenyewe hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu hafanani na viumbe, hatufananishi na yeye.
Ni kweli kabisa. Hata sisi Wakristo tuamini hivyo hivyo.
So
Hivyo Mungu.
hana mtoto. Sasa si unaona tena anaanza tena kucheka.
Sasa unaona uamini.
Yeye ndiye ameniambia anaamini hivyo hivyo, tena ananiambia tena anaanza kucheka. Kwa nini? Mungu sisi tunajua ni muumbaji, kila kitu amekiumba. 64:8 hapo hapo Isaya. Maana naona swali imekuishia, tuende kwa mwingine. Aya, 64:8.
Haijanishia sababu gani?
Ngoja kwanza.
Lakini sasa Bwana, Bwana, wewe u baba yetu,
64:8. Sikiza, Biblia nayo inasema Bwana wewe Mungu u baba yetu. Kwa nini? Malizia, alituzama amefanyaje?
sisi tu udongo,
Sisi ni udongo, sio watoto wake, hapana. Sisi ni udongo, ametufanyaje?
nawe umefinyanza, umefanyiza. Pole baba, sisi tu udongo, nawe mmefanya
Rudia pole pole tu.
Umfinyanzi wetu. Angalia vizuri pole pole.
Mfinyanzi wetu, sorry, huu mfinyanzi wetu sisi sote tu kazi ya mkono yako.
Naam. So sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, sio Mungu katuzaa na kizazi, hapana.
Kabisa.
Sisi ni tumefinywa hivi.
Kumbe unajua nasoma
Kabisa kabisa, hiyo ni ukweli.
Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, si ni kweli?
Soma Yohana 3:16 inasema namna gani? Tujue huyu mwana wa Mungu alitoka wapi?
Haya, Yohana 3:16.
John 3:16.
Asante.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Huyu mwana alitoka wapi na Mungu hakumzaa? Nijibu.
Alitoka kwa Mariamu.
Sina shida, manake mimi najua Isaya ametuambia sisi ni udongo. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. So huyu pia ni kazi ya mikono ya Mungu, amemfinyanza hivi. Manake ni binadamu. Manake Mungu hazai, yeye anaumba na mikono. Ndio tumeambiwa sisi ni udongo na Mungu ametufinyanza, manake ametufinya finya kwa kutoka na udongo.
Tena anaumbwa kwa tumbo pia.
Tena anaumba kwa tumbo.
Kwa hivyo huyo ni mtoto wa nani?
Huyu ni mtoto wa Mariamu.
Mariamu.
Naboje mtoto wa Mungu wakati Mariamu si Mungu?
Hata tukiamua mtoto wa Mariamu, yes, ni mtoto wa Mariamu kimwili, lakini kiroho ni mtoto wa Mungu. Hapo John 3:16 haijasema ni mtoto wa Mariamu.
Kwani Mungu anazaa?
Rudia tena tusikie kama imesema mtoto wa Mariamu. Na usome mzuri kwa utaratibu.
360 hakuna shida, alafu tuende kwa swali lingine. Maana mimi nakuona complicated. Wewe unaniambia Mungu hakuzaa na umekubali. Sasa wewe unasema ati kimwili tena ni, na Mungu amesema sisi ni kazi ya mikono yake, sio kazi ya kizazi chake, hapana, mikono yake, viumbe wake.
Ndio nimesema Mungu ako na uwezo wa kufanya kila kitu chochote kile. Na ndio sababu malaika
Aha.
alimjia Mariamu usiku akamwambia utakuja kupata mwana, na alikuwa bikira. Alizaa namna gani Mariamu na ingali hali hakuwa amepatana na mwanaume? Si ni matendo yake Mwenyezi Mungu makubwa haya?
Oh. Allah.
Hii.
So ni hiyo tu.
Ni hiyo tu.
Sasa
Kama ni hiyo tu, kuna mwingine anaitwa Sara, alikuwa amepitisha menopause na alizaa tu kwa uwezo
yeah.
Na alizaa mtoto
wa Mungu, kwa sababu Mungu anampa mtoto amtakaye, lakini Mungu yeye hazai, anamuumba mtoto, anampa ule mtu anayemtaka. Sara alikuwa amepita menopause na alizaa.
Na ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Sara huyo.
Na
Isaka ni mtoto wa Sara, hawezi kuwa na nini. Kama ana swali atakuja, usiwe na wasiwasi na mtu wa nje. Ali, concentrate nimalizane na huyu.
Tunapenda Waislamu, tunapenda Waislamu, tunapenda Waislamu.
tupigie kelele
Huyu ni msamarizana naye. Huyu asaelewa. Na ndio unaona hata Adam ametoka tu kwa udongo. Ile kitu sisi tunakataa ni kusema Mungu amezaa na Mariamu, kwa sababu usamfanya Mungu ni mwanaume, wakati Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke.
Na wakati umeniambia Mungu ni roho, umemaanisha nini? Kwa sababu naona pale Mariamu
Ukisema Mungu ni roho, maana yake haonekani
alitoa mimba wapi?
haonekani.
Mariamu alitoa mimba wapi? Na yari hakuwa amepoozwa. Mimba ilipoingia hakuwa amepoozwa. Hakuwa ameonana na mwanaume. Alitoa wapi?
kabisa. 44:24 alitoa hapo Isaya 44:24.
Angalia hapa. Kumbe hata Biblia usomangi. Pole sana.
Isaya.
Inasema hivi, Bwana mkombozi wako,
Mungu ambaye ndio mkombozi wako.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni.
Aha. Kumbe Mungu alimuumba wapi?
Akaumba nani tumboni?
Ala, rudia. Unajua sasa wewe anaumba binadamu yoyote tumboni.
Ngoja, sijakataa, nataka nielewe.
Kwa sababu Mungu
Bwana mkombozi wako, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Mungu ambaye amekuumba tumboni. So ukiona mwanamke yoyote amepata mimba, ni Mungu ndiye ameumba.
Ameumba.
Kwa sababu Mungu ndio muumbaji.
Kweli tunajua ya kwamba mwanamume anapatia mwanamke mbegu, lakini Mariamu mbegu ilitoka wapi? Nataka nijue hapo. Nataka nielewe.
Mungu anapotaka kuumba anaumba kwa design mingi. Anapotaka anaweza kumpatia mtoto bila ya mume, kwa sababu yeye anafanya anavyotaka. Alivyomtaka Adam alimtoa kwa mchanga, lakini Mungu kuzaa ndiye hazai, lakini anaumba anavyotaka.
Maternity haendi.
Mungu huwezi patana naye maternity, ati ameenda kujifungua, ati anaambiwa Mungu kaa hapo ngojea
Maternity haendi.
Na hakuna mtu amesema anaenda maternity, wacha kunibeba vile
kwanza.
Atazaaje? Atazaaje
Oh, asante.
sijasema ndugu yangu.
bila maternity?
Qur'ani 3:45, tuingie kwa swali lingine.
Kumbe unajua
Maanake time naye inakimbia. 3:45.
3:45 inasema 3. Oh, haya sasa.
45 Qur'an. Maswali naona mingi hapa.
Maswali ni mengi.
Na huyo alirukaruka tu na hana swali.
Mimi nasubiri swali yake mpaka saa hii sijaipata.
Swali hata moja hana.
Anaenda hivi, anaenda anaenda hivi.
45 inasema
Aliniambia Biblia ndio Mungu. Nikibeba hivi nabeba Mungu. Huyu huyu hapa wala sisingizi.
Biblia neno la Mungu bana. Wacha kusema ni novel, siwezi amini.
Uliniambia ndio Mungu. Haya, teremka.
Biblia sio novel.
kuanzia leo Wakristo waabudu Biblia.
Haya, hakuna shida. 3:45.
Washike hilo neno vile wewe umeshika hii nini?
Kumbukeni, angalia Qur'ani 3:45. Angalia vile Yesu amezaliwa. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante. Unasikia?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira.
Unasikia? So amezaliwa bila ya mwanaume.
Kabisa.
Qur'an imetuambia. So ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu amefanya.
Kwa hivyo Mungu hana mke vile ulikuwa unasema.
Miujiza Mungu hana mke. Mungu hana mke kabisa.
Kumbe unaamini hiyo?
Naamini Mungu hana mke.
Kwa Muislamu hata vile mimi.
Hana mke. Asante sana. Asante. Karibu sana. Mungu hana mke.
Kuna mtu alikuwa anapiga kelele hapa ama ameepa.
Sijui ameenda wapi. Alikuwa suti suti.
Karibu baba, nafasi yako sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza. Hapa uwanga
Hapa ndo tunataka
hapa uwanga tunaenda na ushahidi.
shahidi.
Hapa uwanga tunaenda na ushahidi.
Mpe Biblia.
Hakuna shida.
Bwana asifiwe.
Hapa uwanga tunaenda na ushahidi. Hizi salamu za kusema Bwana asifiwe, manake nimezisikia na watu wengi sana.
Sijasema Bwana asifiwe, nimesema Bwana Yesu.
Haya.
Imeandikwa wapi?
Ngoja ndio nataka tuone wapi umetoa kwa Biblia, because mimi sina shida.
Mabwana ni wengi, hata hawa ni mabwana watu, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Wapi inasema Bwana Yesu asifiwe? Wapi imeandikwa Bwana Yesu asifiwe kuwa ni salamu wapi kwa Biblia? Maana ni vizuri tuende na ushahidi ili watu waelewe.
Nani alisema ni sawa, lakini naye nani alisema shikamoo ni salamu?
Changanya ndugu yangu, swali umeulizwa tu.
Hakuna salamu kama shikamo.
Waswahili ndio walisema hapa.
Salamu ziko hapa 19:20 baba.
Kwa hivyo
Waswahili walisema.
Tulia.
hiyo nayo ni salamu ya Wakristo, kama vile
Imetoka wapi?
Imeandikwa wapi?
Waswahili wako na shikamoo.
Ngoja kidogo. Nataka 19:20.
Kwanza si angetumia hiyo ana.
Haina shida, amesema hakuna. Na ndio makosa katika dini, huwezi beba vyenye watu wanasema huku nje na wewe ukaweka kwa dini. Sasa watu watafikiria ni dini because umekuja Bwana Yesu asifiwe nao wakasema amen. Sasa nani? Hakuna andiko, hakuna mtu alisalimiana hivyo. Sasa atatoa wapi? 19:20 kama sijakosea, ama ni 20:19. 20:19.
20:19.
Sikiza Yesu vyenye alikuwa anasalimiana.
Angalia sasa Yesu salamu yake. Ukipinga Yesu unaenda motoni. Inasema hivi, hujampinga na umesifu.
Wacha kwanza tumsikie.
Inasema hivi, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Asante.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akaja Yesu akasimama katikati ya watu, vyenye wewe umekuja ukasimama katikati.
kama umekuja, akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu,
Allah, kumbe Yesu anapokuja anasalimia watu, amani iwe kwenu.
iwe kwenu.
Kwa nini alisema amani iwe kwenu?
Ni salamu anawatolea.
Kwa sababu na ndio, na kwa sababu walikuwa wanafadhaika moyoni, wamejifungia.
Haina shida. Sasa salamu ambayo Yesu tunaona anasalimia watu ni amani iwe kwenu.
Sababu amekuja kuwafariji.
Na sisi kabisa. So wewe ngoja, wewe wakati
Hujatuuliza hujamtakia amani.
Nyinyi hamjafungiwa, mko free nyinyi.
umekuja hakuna shida, hakuna shida. Wewe wakati umekuja, tulia, wakati umekuja hivi katika Ukristo, salamu ya Ukristo ni gani?
Nani amewafungia?
Ukipatana na Mkristo unaambiwa umsalimieje?
Acha.
Kwa mfano 10:10 Qur'ani sisi.
Allahu akbar. Sikiza Qur'ani bwana.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Sikiza. Alafu na wewe uniambie ukipatana na Wakristo unaofaa uwasalimieje?
10:10 Qur'ani. Leo tunataka salamu ya Wakristo. Qur'ani 10:10, sio mambo ya kusifiwa mtu. Inasema hivi,
Na Qur'ani sio wa Kristo.
Sio Wakristo kabisa.
sisi Waislamu salamu yetu 10:10 Qur'ani yasema ibada yao humo itakuwa ni kusema subhanakallahumma, utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu.
10:10. Asante. Asante.
Na maamkiano yao humo
Kuamkiana ni masalamu itakuwa.
ni kusema assalamu alaikum
Sikiza, sisi tunaambiwa Waislamu, na ndio unaona Muislamu akipatana na Muislamu wenzake anamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, naye anamjibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
wa barakatuh.
Sasa tulia, anamtakia amani.
Salamu toa hata hatujafika Qur'ani.
Sasa wewe ndio uulize swali yako, ngoja ndio uulize swali yako ili watu waelimike hapa. Ukipatana na Mkristo mwenzako, Biblia imefundisha umtolee salamu gani?
Okay.
Biblia ni kubwa na sijafika kwa hiyo nafasi.
Sijauliza kubwa, angalia my friend.
Unaona, sijafika kwa hiyo nini.
Si Wakristo wanasalimiana?
Goja, huwezi kuniambia.
Si tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya heshima ya Yesu.
Goja, angalia, angalia kaka, wachana na heshima. Nimeuliza hivi, mtoto wako saa hii amekuja akakwambia, baba, mimi nikipatana na watoto wenzangu inafaa niwasalimieje kulingana na dini yetu ya Ukristo? Utamjibu vipi? Kwa sababu hii miaka yote umekaa kwa Ukristo, huwezi kuwa ati hujui salamu na umekaa hiyo miaka yote huko. Ukipatana na Wakristo wenzako unafaa kuwasalimiaje kulingana na Biblia?
Bwana Yesu asifiwe.
Iko wapi?
Andikwa wapi kwa Biblia?
Unajua, usije ukadanganya watu kitu ambacho hakuna ushahidi, kwa sababu sasa watu wamesoma. Hapa kuna magraduate wa university, ni watu wamesoma, wanataka kwenda kuona ni wapi imeandikwa. Sasa wachana nayo, enda ufanye research, maanake sitaki nikupeleke sana.
Sasa sababu swali pia una.
Uliza swali.
Nataka kuuliza swali hapa.
Haya, uliza.
Qur'an 72 Mwanzo 1.
Allahu akbar.
71:1 Qur'an.
Aya.
72:1.
Ai, 72:1.
Naam.
Allahu akbar. Asante sana. Ni hiyo tu unaenda. Na Biblia imekushinda.
Hata sasa kupata Qur'an ni ngumu sababu
Qur'ani tunagawa, ni vyenye hata
Kwani ziko hata
nipatieni moja.
zijafika, zitakuja inshallah.
Nipatieni moja.
Sasa hatuna saa hii, lakini zinatumwa zikifika tu.
Ukitaka Bible utanunua hapa tu, ukitaka Qur'an hakuna.
Sasa hatuwezi kukuuzia, tutakupa. Unajua sasa Biblia wanafanya biashara, wanauzauza, unaona?
tunakupatia bure.
Nisomee hiyo, nisomee hiyo.
So Qur'ani zikija tutakupa bure, hakuna mambo ya kukuuzia. Tutakuuziaje maneno ya Mwenyezi Mungu? Sikiza habari.
Allahu akbar. Sikiza, inasema hivi. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini. Hiyo ndio ulikuwa unataka, mimi najua kuna wengine. Lilisikia Qur'ani ikisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Mpaka wapi?
Endelea.
Jini ndio inasema.
Msomee mpaka mahali anataka.
Haya.
Kwani kuna Qur'ani nyingine?
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisema Qur'an likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongovu.
Qur'ani ni moja.
Kwa hivyo tumeamini wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo Qur'ani majini wanaamini nini?
Ndio swali yako.
Ndio swali yako? Hiyo ndio swali eh?
Kwa hivyo majini wanaamini nini?
Asante. Asante. Majini walisikia Qur'ani ikisomwa na wakaamini.
Na wakaamini.
Wakaamini.
Kwa hivyo kitabu cha majini ni gani?
Sioni tatizo, waliamini. Hakuna ngoja.
Sasa ndio ulikunywa kabisa.
Hakuna shida. Hakuna shida. Nagojea matulie ndio nikujibu. Kitabu cha majini hatujaambiwa ni kitabu gani, lakini tumeambiwa Qur'ani, majini walisikia Qur'ani wakaamini. Na wanipata kwa sababu wakasema inaongoza, kwa sababu mahali inaongoza katika njia iliyonyooka.
Na wakasema inaongoza.
Na ni kweli Qur'ani ni huda linas, inaongoza katika njia iliyonyooka, tena inaongoza watu. So wakisikia, kwa sababu ni viumbe wa Mungu, sisi hatujawaumba majini, ni viumbe wa Mungu. Na lengo na la makusudi majini kuumbwa, wameumbwa ili wamwabudu Mungu wao. So waliposikia Qur'ani wakaiamini.
Usifanye nikajeli bwana.
Majini wanaabudu Mungu.
So sijaona shida iko wapi. Majini wanaabudu 51 56 Qur'ani, kwani wameumbwa wafanye kazi gani?
Kumbe duniani hauko wewe.
51 56 Qur'ani.
Angalia hapa 51:56 Qur'ani inasema,
Angalia vizuri. Pole pole.
Majini waabudu Mungu.
sikuumba majini watu, sikuwaumba majini na watu
Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
isipokuwa wapate kumwabudu. Hakuna kitu kinaumbwa bila lengo. Hebu niambie, Mungu wenu aliumba majini wa kazi gani?
Sisi tunaamini majini walimuasi Mungu.
Mambo ya kuasi ni mengine.
Ngoja, walikuwa wameumbwa wafanye nini?
Kwa hivyo majini hawaabudu Mungu, tunajua wanaasi Mungu.
Kwa kuasi? Ngoja, kabla wajaasi au wameasi, walikuwa amewaumba kwa lengo gani?
Waliumbwa
Kwa sababu Mungu hawezi umba tu kitu kiasi.
Na hiyo wakati hawakuwa majini, walikuwa malaika.
Walikuwa nini? Subhanallah. Malaika wakaacha kuwa malaika wakawa majini.
Mungu hakuumba majini, ni kutokana na jina kutoka wakati walitoka mbinguni.
Hebu nipatie hiyo andiko ambayo inasema majini walikuwa malaika.
kwa Biblia.
Ulitoa wapi?
Wewe ni Mkristo, toka kwa Biblia. Walikuwa malaika.
Ndio nataka nieleze.
Iko.
Kama hakuna sasa unataja nini? Na hakuna.
Nitakufanyia research tu hapa.
Basi hiyo utafanya research. Tulia. Hii tumeona hawa majini wamesikia Qur'ani wakasema Tumeiamini hii Qur'ani kwa sababu majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kuna majini wamekufuru na kuna majini ambao wanaamini. Pili, nataka kujua kutoka kwako, je, nyinyi wa Kristo mnaamini mwalimu wenu anaweza kuwa shetani?
Mwalimu wetu Yesu.
Sio mwalimu wenu Yesu. Nauliza mwalimu wetu, hakuna uwezi amini shetani ni mwalimu wako?
Mwalimu wangu ni Yesu. Shetani si mwalimu wangu.
Paulo ni nani?
Na unamwamini Paulo?
Paulo ni nani kwako?
Paulo alitumiwa na Mungu kuandika vitabu.
So ni mnabii wa Mungu, si ndio?
Paulo na alibadilishwa.
Ndio nauliza, unamwamini? Ama Biblia unaiamini?
Unamwamini?
Tuache kwenda huko.
Biblia naiamini
Aya 1:20 Timotheo.
Haya, sikiza sasa mwalimu wako.
1:20 Timotheo. Mbona hali nzuri tu.
Leo utakataa tu Biblia sasa hivi.
Hali nzuri tu. 1:20 Timotheo.
Mambo ni ya Timotheo 1:20 nasema.
Jaribu kuharakisha maana muda nao naona unakimbia kule. 1:20. Nataka umuonyeshe na macho yake. Sitaki aende mbali.
1:20.
Timotheo.
Nasema hivi. Katika hao, angalia hapa.
Angalia vizuri. Huyu ni Paulo, kitabu cha Timotheo kwa Paulo ndo anaandika.
Biblia vile inasoma.
Anasema katika hao.
Katika hao wamo Himenayo
Anasema kuna jamaa mmoja anaitwa Himenayo na kuna mwingine anaitwa Iskanda ambao nimempa shetani watu hao
na Iskanda ambao nimempa shetani watu hawa ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
wasifanyeje? Allah, kumbe Paulo akiona ameshindwa na mtu anampatiana kwa nani?
kwa shetani.
Ili shetani afundishe yule mtu asitukane nani?
Okay.
Kabla hujasema okay. Unajua nataka tuende pole pole. I need to understand hata mimi. Sawa eh? Sasa nataka nijue. Nikisema mwalimu wa watu wa kitabu hiki ambao wanamwamini Paulo, mwalimu wao mkubwa ni shetani, kwa sababu Paulo akishindwa na mtu anapatiana kwa shetani. Na sijui kwanza alikuwa anapatana na shetani aje, kwa sababu anasema wamo Himenayo na Iskanda ambao watu hawa nimempa shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu. So shetani katika Biblia anafundisha watu wasimtukane nani?
Mungu.
Kwa hivyo
Ni ukweli
Okay.
mwalimu,
Ukiangalia Job, Mungu mwenyewe alimpeana kwa shetani.
kabisa, na sina wasiwasi kulingana na nyinyi.
Si ndio? Kama Mungu alimpea shetani, naye Paulo ni nani? Si atamwambia na, kama Mungu, hata Mungu alipea shetani nafasi. Si hata Mungu Paulo anaweza mpatia shetani
Asanti. Na ndio nasema kumbe Mkristo ukikosa kufuata mambo ya Mungu unapatiana wewe Mkristo kwa shetani ili shetani akufunze usimtukane nani?
ndiposa afunzwe Mungu.
So mwalimu wenu mkubwa ni shetani.
Na hata mwalimu wenu, na hata
Goja. Sasa kwa nini unaleta nini?
mwalimu wetu mkubwa ni shetani.
Si yako hapa. Sasa kama umeshindwa mimi nakuweka naweka chini. Wewe umeniambia hivi, Mungu alipatiana Ayubu kwa shetani, si ndio umeniambia?
Mungu mwenyewe
Asanti. Naye Paulo wale watu walikataa kumsikiza akawapatiana kwa nani?
kwa shetani.
Ili shetani awafundishe wasimtukane nani?
Mungu.
Mtu anayefundisha ni mwalimu si mwalimu?
Hiyo ya shetani hapa.
Sio mimi. 1:20 rudia. Unajua mimi nataka nijue kama huyu shetani ni mwalimu. Hawa watu anza juu, tuanze ngapi?
Anza hapo juu, unajua
tuanzie ngapi?
Wewe sema ile unataka.
anza kitu kama 18 hapo.
Anza.
Ndio tujue Paulo alikuwa anaongelelea nini. Unajua ukianza
Hakuna shida. Amesema uanze 18.
Yaani
Mimi nataka uanze 15. Anza 15.
lazima uanze juu
wacha nianze 15. Haya,
Anza 15, hakuna shida.
ndio ujue upate nini reference.
nitaanzia 15. Lakini wewe unaamini shetani anaweza kuvunja neno la Mungu?
Hakuna shida.
Shetani. Shetani anaweza, maana hata anaijua kuliko sisi.
Anaweza. Na amemwasi Mungu.
Asante.
Ndio, na hata anaijua kuliko
Anza 15, anza 15. Anza 15.
Ngoja kidogo, correction utakuja nayo.
Correction anza 15. Amesema uanze 18, usianze 18, anza 15.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika.
Kwa shetani watu wataenda wasipomwamini Mungu. Lazima wataenda.
Sasa si unaona?
Sasa unaona?
Sasa wewe unakipinga mwenzako anakubali. Sasa wewe sasa tukuamini namna gani?
vile amesema.
Sasa ndio hiyo sasa.
Haya yote yanafanyika yamo kwa Biblia na yatatimia.
Wala sina shida.
Hata kupigana
Wala sina shida. Wala shida. Kama uko na swali utarudi hapa. Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi.
Paulo akasema mwalimu
Ali, ngoja Ali kabisa, wala sijakataa. Na kaka akaniambia vizuri, hata Mungu alipatiana shetani kwa nani? Ayubu kwa shetani. Sasa wewe ndio unaamini hivyo, wala sina shida.
akajaribiwa ndio aone Mungu athibitishe nguvu zake.
Lakini Paulo kabisa, lakini Paulo yeye hasemi hivyo, anasema nimepatiana Himenayo na Iskanda ili wafundishwe wasimtukane Mungu. So Paulo alipoona mtu anamtukana Mungu, anampatiana kwa shetani ili shetani amfundishe asimtukane Mungu. Sasa ndio nikawa nashindwa kama kweli shetani ni mwalimu, Na anapatianwa afundishe watu wasimtukane Mungu. Shetani anapata kwanza benefit gani? Kwa sababu wewe unapofundisha watu na alimuasi Mungu yeye, alafu tena yeye ndio mwalimu, anapelekewa watu wafundishane.
Hai.
Sasa wewe ukitaka njoo tusome.
Lazima sio vazi moja, enda chini tena
Mimi nataka mahali unataka mpaka ngapi?
Mpaka ngapi?
ajue alikuwa anaongelea nini.
Mpaka ngapi?
Sasa njoo usome, wala sina shida.
Chemka sana. Hii ni Biblia tumeikuta, usichemke sana.
Chemuki.
Na wala usikize walimu ya kule nje.
Lazima.
Hata mchungaji anasema hii kitu mwache kushinda mkibishana. Ndio huyo hapa anasema hii kitu iko.
Anasema shetani ni
Sasa mchungaji utabishana mchungaji na anasema hivyo. Na huyu ni mchungaji. Sasa wewe utabishana mchungaji.
Shetani ni mwalimu.
Alafu sasa wewe utabishana na hawa.
mwalimu.
Sasa mimi msiniulize, ulizeni hawa wachungaji. Sasa hawa wachungaji, wewe wachana wachungaji bana. Wewe usiwe ukaletea, wacha watulie hivyo hivyo. Unajua hii ni mambo ambayo hamwambiangu, yakitokea mnaona kama ni mgeni sana. Lakini huyu kwa sababu ni nani, mchungaji anajua yamo, lakini hawezi kueleza. Kama hakuwa hapa ingekuwa sasa mnaona ni mnatukanwa, lakini huyu mchungaji anajua yamo, lakini hamwezi kuelezwa kule. Yuko hapa, hayuko mbali.
Si utajiuliza shetani atakuwaje mwalimu yangu?
Uko na swali lingine ama tumpe huyu naye tumsikie? Naona ako na nini sana kiu huyu huyu.
Huyu ana swali. Ana swali huyu.
Okay, hiyo vazi yangu hiyo 72:1 hujaimaliza vizuri.
Maliza kama unataka.
Usiende.
Afadhali hata swali yake tuchukue kesho.
Na nataka mpaka Qur'ani hata mimi niichambue.
Swali.
Nitakuletea, nimekuambia saa hii hatuna, lakini huwa zinatumwa na tunapewa bure hata sisi.
Utanipatia hii kitumwa uchukue.
Sasa nikikupatia hii ndio tunatumia hapa, na ule anayetuma bado hajatuma, zikifika na sisi tunapeangwa bure, na sisi tunapeana bure, hatuuzi.
Lakini hatujaiona kama imefika. Inafikanga lini?
Nitaleta. Wewe nimekuambia nitakuja, nikutumwa, zinatoka mbali, zinatoka mpaka Oman. Kama unajua nchi ya Oman, kuna ndugu yetu huwa anatutumia pamoja na kanzu. So zikifika tu nakuletea kanzu moja wewe mchungaji na Qur'ani mbili. Maanake wewe mimi najua wewe ni Muislamu kiundani ndani, lakini kanisani mimi najua tu na tulia tulia. Haya, somea 72:1. Mimi namjua, si uko hapa kwani uko mbali?
Inasema sikizi hata hana maneno, ametulia. Inasema hivi. Sema
Kuna sio huyu, kuna mwingine na ule Jatelo aliniambia we hubiri kabisa lakini usiguze sadaka.
sadaka wachana nayo.
Sadaka unatuharibia bana, unga tutakosa. Na nikamwambia sasa sitaongea sana sadaka.
Hata hajatelo sikizi ya sijamuona.
Hata alikuwa amesema atakuja. Manake alisema nawafungia upande ya mfuko, niwache tu wakula kule ya watu. Sasa hata wewe sitaguza sadaka leo. Niguze. Niguze, nitakuja huko baadaye. 72:1 Qur'an.
Inasema hivi. Allahu akbar. Wallahi haki na batili haiwezi kaa pamoja. Inasema hivi. Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeamini, wala hatamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Likasema Asante, inaongoza. Asante. Asante. Kuna shida gani? Walisikia na wakaamini. Na nimekuambia ni kweli waliamini.
Na wewe ulisikia Biblia ukaamini.
Ila majini wako katika ulimwengu wao na sisi tuko ulimwengu wetu.
Shida iko wapi?
Hatujaoni, hatujui kama majini ni weusi au ni weupe. Ni viumbo aliyeweka Mungu, hatujui rangi yao.
Jerusalem. Sawa.
Lakini tunajua wako viumbe kama hao, na lengo lao waliumbwa waende wakamwabudu Mungu. Wakiasi wanakuwa wameasi. Vyenye binadamu kuna wale wamekubali na kuna wale wameasi.
Sawa. Nashukuru, na kila mtu afuate njia yake. Tumwabudu Mungu kwa roho na ukweli.
Una Biblia kwa nyumba? Una Biblia kwa nyumba?
Ngoja kwanza. Ngoja, unasema kila mtu afuate. Ngoja kuja hapa. Umesema kila mtu afuate Mungu wake na kila mtu afuate njia yake.
Mungu wake anayemjua. Kila mtu afuate Mungu anayemjua.
Sasa hiyo sio mahubiri ya Biblia.
Hiyo ni mahubiri.
4:4 wa Efeso. Kuja hapa, nyinyi hamhubiri Biblia.
Wewe unadanganya watu bana.
4:4 wa Efeso.
Wewe.
4:4 wa Efeso. Hakuna hiyo. Nyinyi mnafundisha Biblia gani? 4:4 wa Efeso. Hakuna ati kila mtu njia yake, hapana.
Efeso 4 Ai, ati kila mtu afuate njia yake.
4:4 wa Efeso. Ati kila mtu afuate, ati ukipata muhindi abudu tu ng'ombe, hakuna shida, hapana.
Wewe wachana na yeye.
Sikiza. Sikiza 4:4. 4:4 wa Efeso.
Wachana na yeye, aabudu ng'ombe yake.
4 wa Efeso hapa pasi hapo umekosea. 4 wa Efeso inasema mwili mmoja,
Aha. Sikiza, mwili ni mmoja, roho ni moja.
roho mmoja, kama Na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja.
Aha. Sikiza, Mungu ni mmoja, sio wawili. So hakuna mtu anaweza abudu ati Mungu wake kando kando.
Imani moja.
Tunaambiwa imani ni moja, huwezi kuwa na imani mbili.
Kuna mbili.
Hii ni kujidanganya. Waefeso 4:4 inasema imani ni moja, because Mungu ni mmoja, imani ni moja, njia ya Mungu ni moja ya kwenda kwa uzima. Huwezi ati tafuta yako huko chochoro na mwingine chochoro huko, hapana.
Hiyo ni moja.
Ni kwa mfano, acha nikwambie.
Mtu aabudu ng'ombe alafu anaabudu Mungu.
Ngoja, nakuja kwa Roman, nataka nikumalizie.
Hiyo ni moja.
Ngoja kidogo. Ali, ngoja. Nataka nikueleze hivi. Ndio unaona Sunday ile ingine tulikuja hapa, ilikuwa ni balaa. Hapa kuna mama anaweka speaker. Walikuwa wameweka hapa speaker. Alafu ako hata saa hii yako. Alafu hapa kukaja Wakristo wengine hapa hapa wakaweka speaker kubwa sana.
Wameweka ngoma
Alafu hapa kulikuwa Wakristo wengine wanafanya miujiza.
kule naye miujiza
Nikauliza kama hawa watu Biblia ni moja, hawa watu ni Wakristo wote, kwa nini wasingekuja waongee waseme nyinyi mmekuja na sisi tumekuja, tunahubiri Yesu mmoja, kwa nini tusishikane leo uhubiri dakika 10 na mimi 10 na mimi 10 tumalize alafu tuende?
sana
Hawangefanya hivyo kwa sababu kuna biashara nyuma yake. Na hawakufanya, ilikuwa hapa. Hebu angalia, na ni aibu sana hapa, na hii ingine iko hapa, speaker zimewekwa juu na hao wengine wako hapa.
hapa.
Na wote wako Biblia moja, wanasema Yesu ni moja, wanasema ni Wakristo. Kwa nini wasishikane wahubiri tu pamoja kama hakuna biashara nyuma yake?
Mbona hata nyinyi msikiti sio moja?
Wapi? Msikiti huwezi
Unakuta moja hapa, ingine pale juu na ingine iko hapa.
kabisa. Tulia.
Hapa peke yake.
Ali, nataka nimfunze kabisa. Msikiti hapa kwa hii kijiji tuko na misikiti tatu. Msikiti ya kwanza iko AA. Kutoka AA uende mpaka distance ya hii msikiti ingine ni mbali sana. Na hii ingine ya katikati iko hapa ni mbali sana, kwa sababu mtu kutoka asubuhi atoke ile huko chini akuje mpaka yeye hataweza, tunaamka usiku. Lakini huwezi kuweka msikiti ati ndio hii na hii ingine ni msikiti. Kama hii kanisa, ile ni kanisa moja, hii ni mbili, hii ni tatu. Sasa huwezi weka hivyo msikiti, itakuja na itabomolewa na muambiwe msikiti iwekwe moja iwe kubwa, muingie wote. Lakini mkiwa wengi hakuna shida. Ukiwa wengi mnatengeneza nyumba kubwa, watu wanaingia wengi pale. Unanipata eh? So hiyo ilikuwa ni aibu, na nikakwambia hii biashara watu wanafanya na ni makosa. Sasa kwa ajili ya time tunakimbia, tupatane kesho.
Nashukuru. Oh.
Kesho inshallah.